Si ndio?
Naam.
Sasa wewe unasikianga neno la nani? Umewahi jiuliza hivyo? Ama unaendanga tu kwa kanisa unasema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, things are very better, things are very better, things are very better, mambo sawa sawa. Hiyo wimbo itakufaa na itampendeza Mungu wakati utakuwa umeamini na wakati utakuwa umezingatia kweli ya maandiko.
kweli Ya maandiko.
Lakini kama hujazingatia kweli, kama uko kwenye imani ya kweli ya Biblia, hiyo wimbo itakuwa ni kama kupigia mbuzi gitaa, haitakusaidia.
Naam.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Funika macho, hawataki kuona kweli. Naye Yesu akasema hivi, alijua mapema. Nisaidie kitabu cha Mathayo kwanza. Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Anzia mstari wake nafikiri ni wa 13. Yesu akasema njia iendayo uzimani ni nyembamba. Kwa hivyo wale ambao wataweza kupita njia hiyo nyembamba ni wachache, sio wengi. Ndio unaona wanaosikiliza ukweli ni wachache, lakini wale ambao wanashabikia uongo na kupuuza ukweli ni wengi. Soma hiyo andiko.
Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba.
Na Mungu anawasihi, anawaambia ingieni kwa kupitia mlango Kwa hivyo ni jukumu lako kung'ang'ana uone hii mlango mwembamba, yaani uone hii ukweli.
ulio mwembamba.
Na hiyo ukweli haijulikani na watu wengi, ni watu wachache kwa kila kizazi. Watu wachache wamesimama na ukweli, na nakuonyesha sasa hivi. Sikiliza, soma.
Maana mlango ni mpana,
maana kuna mlango mpana na kuna njia pana Inaenda wapi?
na njia ni pana, iendayo upotevuni. Upotevuni.
Kwa hivyo usiangalie watu wengi ndio useme sasa hao ndio wa kweli. Hapana. Maana Yesu anasema njia iliyo pana, yani njia ambayo ni kubwa, imebeba watu wengi, hiyo inaenda wapi?
Upotevuni.
Lakini anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio si ndio?
mwembamba, Kabisa.
Mlango ulio mwembamba sio wengi wanaouona, hawawezi hata ukijaribu kuwaonyesha, maana wamezoea mlango ulio
mpana,
wataona kana kwamba unawaingilia, si ndio?
unawaingilia, Kabisa.
Sasa Mungu aliweka hivyo kutoka zamani. Mlango mpana unaenda kuzimoni, mlango ulio mwembamba wachache ndio waonao na ndio wanaoweza kutembea kwa hiyo njia nyembamba. Jiulize kama ni wewe mmoja wao ama wewe uko katika mlango mpana. Jiulize. Homework ni kwako sasa hivi unapokuwa hai. Tunapoangalia hata wakati wa Nuhu, wakati Nuhu anahubiri habari njema, akawahubiria, akawahubiria, akawaambia dunia inakuja kumalizwa na maji, maana wanadamu walikuwa wamekosa kumtii Mungu, walikuwa wamejiingiza katika ibada ya uongo, walikuwa wamejiingiza katika machafuko ya shetani. Mungu akamtuma Nuhu akaanza kuhubiri Injili. Alihubiri miaka 120, lakini waliookolewa ndani ya safina walikuwa ni watu 8. Kwani msomaji?
Naam.
Dunia ilikuwa na watu 8 hiyo wakati wa Nuhu?
Hapana.
Si walikuwa wengi lakini watu 8 ndio waliona njia wengineo walishabikia njia pana.
sana, nyembamba,
Kwa maneno ya Mungu usiwahi shabikia njia pana. Usishabikie kitu ambacho haukijui. Ni vizuri utege sikio, usikilize na ufuatilie, ndiposa ushabikie. Lakini usishabikie kwa sababu kuna watu wanaoshabikia, utapotea. Utapotea.
Kweli.
Wakati wa Sodoma na Gomora, hebu nisaidie Mathayo 24 nafikiri 36. Wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu akawaonya wanadamu kabisa, akawaambia kesho asubuhi nachoma eneo hili. Luti akahubiri kwa kijiji, akapita kwa soko kama hii, akapita kwa town, anawaambia watu tokeni tupande mlimani, tokeni tuelekee mlimani, tuondoke katika eneo hili, maana Mungu ataiteketeza. Lakini watu waliona Nuhu, watu waliona Luti ni kama achezaye machoni pao. Wengine wakamdhihaki, wakasema wewe ni kama umerukwa na kichwa. Lakini Luti aliweza kuondoka na familia yake peke yake. Wengineo wakabaki kwenye anasa zao, kwenye kazi zao, maana walipenda dunia kuliko kupenda ukweli. Lakini asubuhi, badala ya jua kutoka, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wote. Kwa hivyo Mungu angaliange watu wengi ati hawa ndio wanajua ukweli. Hapana. Mungu ananga hasara, wewe ndio utakuwa na hasara. Maana sio Mungu atachomeka kwenye moto wa jehanamu, ni wewe. Kwa hivyo wakati Mungu ameleta ujumbe, kazi ni kwako. Ndio naona hakuhurumia wale wa Sodoma na Gomora waliokataa kusikiliza sauti ya Mungu watoke. Walichomeka wote. Na hivyo ndio itakavyofanyika kwenye kizazi chetu. Wote ambao wataenda katika njia iliyopana, njia kubwa iendayo kuzimuni, wote watachomeka. Sasa Yesu anasema hivi, soma hiyo andiko.
Ninasoma Luka 17:28.
Twende.
Inasema hivi, na kadhalika ilivyokuwa katika siku za Lutu.
Hey. Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Luti.
Na kadhalika kama ilivyokuwa siku za Lutu.
Twende.
Walikuwa wakila na kunywa.
Walikuwa wakifanya nini?
Wakila na kunywa.
Kumbe kabla nchi ya Sodoma na Gomora kuchomwa, watu walikuwa wanafanya nini?
Wakila na kunywa.
Na saa hii wanafanya nini?
Wanakula na kunywa.
Kabla Luti mji wake uchomeke, walikuwa wanafanya nini?
Wakila na kunywa.
Na saa hii
wanakula na kunywa.
Si wanakula mtura?
Kabisa.
Si wanakula mahindi?
Kabisa.
Si kuna mahoteli hapa?
Kabisa.
Wanakula kama zamani za Twende.
na kunywa Lutu. Inaendelea kusema hivi, walikuwa wakinunua na kuuza.
Hey, Si hata saa hii tuko kwa soko.
Kweli.
Walikuwa wakiuza Na saa hii
na kununua. wanauza na wananunua.
Twende.
Wakipanda na kujenga.
Si wanapanda?
Kabisa.
Na saa hii si wanapanda?
Kabisa.
Si wanajenga?
Kabisa.
Soma.
Lakini siku ile Lutu alipotoka Sodoma,
lakini siku Luti aliyotoka Sodoma,
kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni.
Kulinyesha moto ya kibiriti kutoka wapi?
Mbinguni. Vikawaangamiza wote.
Waliangamia Waliokuwa wanauza na kununua, waliokuwa wanajenga na Walipenda kupanda na kujenga na kununua, wakakosa kusikia sauti ya nani?
wote. na kununua, kupanda. Ya Mungu.
Kwa hivyo unapokuwa duniani, licha ya kuwa unafanya biashara, unanunua, unajenga, pia sikiliza sauti ya nani?
Ya Mungu.
Wewe sasa ndio utakuwa mtu wa maana kwa Mungu.
Kabisa.
Lakini ukilewa saidi moja utapotea. Sikiliza sauti
ya Mungu.
Isiwe ni wewe mmoja wao ambaye moto wa jehanamu unakungojea ukuangamize kama ulivyoangamiza wale. Na kenye kilisababisha wale kuangamizwa, walikosa kutii kweli ya Mungu. Hiyo hiyo kweli ndio leo pia inahubiriwa. Si ati kuna kweli mpya, hapana. Najua kuna mtu leo anaweza sema hao watu walikuwa wajinga kuingia tu kwa safina, kuingia tu kwa safina. Watu wakakataa kuingia kwa safina. Unaweza cheka wale, lakini wacha nikwambie, leo kuna safina yako na unaweza idharau na unaweza kosa kujua, ukuje ulie kama wale tu. Msomaji, Si leo kuna watu kama hao wanacheka watu walioangamia kipindi cha Nuhu na kipindi cha Sodoma na Gomora.
Naam. Kabisa. Kweli.
Yaani ilikuwa kutoka tu kwenye mji, muambatane na Luti, waacha tuone kama utaambatana na Luti wa leo utoke katika Sodoma na Gomora. Waacha tuone kama utaingia ndani ya safina uambatane na Nuhu. Maana wote ambao hawataambatana na Nuhu wataangamia. Kwa hiyo walihubiriwa habari njema. Maandiko yanasema hivi katika Waibrania 4 mstari wake ni wa kwanza. Walihubiriwa habari njema kama vile na nyinyi leo mnasikia habari hii njema. Lakini habari hii njema inaposikiwa masikioni mwenu, maamuzi yako ni gani? Utaelewa mjumbe wa Mungu ama utaendelea kung'ang'ania uongo? Utaelewa ukweli wa Mungu ama utang'ang'ania uongo? Injili inapokuja inakuja kukurekebisha wewe. Injili inapokuja ama habari njema inapohubiriwa inakuonyesha njia wewe. Sasa maandiko yanasema hivi, hebu soma andiko.
Na inasema hivi, Basi ikiwa ikaliko handi ya kuingia,
Soma. Basi ikiwa bado kungali na ahadi ya kuingia katika raha,
katika raha yake, na tuogope.
Na tufanye nini?
Na tuogope.
Si kuna watu leo wanapenda mbingu?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Wanasema ni sehemu ya raha.
Naam.
Si bado kuna ahadi?
Naam.
Si Yesu aliahidi akasema naenda kuandalia, si ndio?
Naam.
Mahali ili niwakaribishe nanyi muingie huko sehemu ya raha, si ndio?
mbinguni, Naam.
Maandiko yanasema kama tuko na ahadi ya kuingia katika raha, na Ati tufanye nini?
tuogope. Na tuogope.
Na tufanye nini?
Na tuogope.
Lakini leo wengi hawafanyi nini?
Hawaogopi.
Hawafanye nini?
Hawaogopi.
Kumbe tunafaa kuogopa tukigojea Yesu arudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, mmoja wenu asije akaonekana.
Mmoja wetu asije ameonekana amekosa kuingia katika hiyo raha.
ameikosa, Hiyo raha.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, maana ni kweli, sisi nasi
Maana ni kweli, Sisi nasi watu wa leo
tumehubiriwa habari njema,
tumehubiriwa habari njema yenye unasikia leo, vile vile kama watu wa Soma.
vile vile kama hao, wa zamani. Lakini neno lile lililosikiwa,
Lakini neno lililosikiwa na Nuhu, neno lililosikiwa na Luti halikuwafaa watu waliokaa kipindi chao.
halikuwafaa hao, halikuwafaa hao,
Je, na wewe neno hili litakufaa ama utaipuuza kama wale? Soma.
Inaendelea kusema hivi, ni kwa sababu halikuchanganyika na imani,
Kwa sababu hawakukubali kulipokea lichanganyike na imani yao.
Ndani yao Waliosikia.
Twende. Alafu maana
maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile.
Wote ambao wamefanya nini?
Wameamini.
Wanaingia katika Wote ambao wamefanya nini?
raha ile. Wameamini.
Wanaingia katika Kwa hivyo mbinguni wale ambao wataingia lazima wao wameamini.
raha ile. Wameamini.
Lazima wao wameamini.
Wameamini.
Sasa jiulize kama wewe umeamini. Na umeamini nini? Si kuamini amini tu. Maana hata mashetani pia nao wanaamini. Lazima tuamini kweli. Hebu nisaidie, nafikiri ni Warumi 10 mstari wake ni wa 17. Sikiliza. Walihubiriwa habari njema kama vile na sisi tunavyohubiriwa. Wakaamini. Na walioamini waliweza kuingia katika nchi ya Kanani. Waliokataa walikufia jangwani. Wengine wakawa wanang'ung'unika, nchi ikapasuka ikawameza wote, kina Dathan na Kora. Hiyo hiyo style ndio Mungu anatumia hata katika kipindi chetu cha leo. Sikiliza. Sasa wale ambao wanaingia paradise, wale ambao wanaingia mbinguni, lazima waamini. Wanaamini nini? Lazima tuache Biblia ituambie. Leo kuna watu wanaamini maneno ya watu, hawaamini neno. Leo kuna watu wamejazwa dogma, wamejazwa maneno ya watu, hawajajazwa neno. Kwa mfano, wale waliokufa Shakahola hawakujazwa neno, walijazwa maneno, Si ndio?
Maneno. Naam.
Na nitakuonyesha saa hii walikuwa wamejazwa maneno, hawakujaza neno, ndio naona
wakaangamizwa.
Usome hiyo kwanza.
Hii inasema hivi.
Utasikia hapa maneno ya ajabu wewe. Tega masikio. Soma hiyo.
Hii inasema, Basi imani, chanzo chake ni kusikia.
Twende. Basi imani Chanzo chake ni kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia Huja kwa neno la nani?
La Kristo.
Kwa hivyo habari njema inapohubiriwa na ilipohubiriwa zamani, watu walisikia?
Walisikia.
Lakini nasema wanaposikia wanafaa waamini, ili waingie katika uzima wa milele.
Waamini Wa milele.
Na chanzo chake, chanzo cha imani ya Kristo ni kusikia, Kusikia neno la Kristo, Si ndio?
Ni kusikia. La Kristo Yesu. Naam.
Sasa wewe unasikianga neno la nani? Umewahi jiuliza hivyo? Ama unaendanga tu kwa kanisa unasema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, things are very better, things are very better, things are very better, mambo sawa sawa. Hiyo wimbo itakufaa na itampendeza Mungu wakati utakuwa umeamini na wakati utakuwa umezingatia kweli ya maandiko.
kweli, Ya maandiko.
Lakini kama hujazingatia kweli, kama uko kwenye imani ya kweli ya Biblia, hiyo wimbo itakuwa ni kama kupigia mbuzi gitaa, haitakusaidia.
Naam.
Utakuwa unajidanganya, Si ndio?
Unajidanganya. Naam.
Maana sio wote wanaoenda kanisani wataenda si ndio?
mbinguni, Naam.
Hebu nisaidie kwanza Mathayo 7 mstari wake ni wa 21. Na Yesu aliwaona kitambo, na Yesu ameonya katika maandiko.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Si wote waniitao Bwana Bwana.
Yesu mwenyewe akasema sio wote waniitao Bwana Bwana
watakaoingia katika uzima wa milele.
Watakaoingia wapi?
Katika uzima wa milele.
Ulimwengu mzima ni nani wanaotumia jina la Bwana?
Ni Wakristo.
Ni Waislamu?
Hapana.
Ni nani?
Ni Wakristo.
Ni Wahindi?
Hapana.
Ni nani?
Wakristo.
Yesu anasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana wataingia wapi?
Katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anatoa maonyo kwa wanaoenzi jina Akasema haje
Wakristo lake. si watu waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika uzima wa milele, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu.
Kwa hivyo kuna mapenzi ya nani?
Ya Baba,
ambaye Wakristo wanafaa wafanye nini?
Wayafuate, Naam.
wafanye, si ndio? Kwa hivyo kama wewe huelewi mapenzi ya Baba yake Kristo aliyoweka katika maandiko, hata uenda kanisani miaka ngapi, hata ufunge miaka ngapi, ni kazi
bure.
Hiyo nakwambia na ukweli. Waacha niwaibie siri. Usifikirie hizi makanisa ambazo zimejaa leo ulimwenguni ama zimezunguka hii eneo zitaenda mbinguni. Usifikirie hivyo, hiyo toa kwa mawazo. Kanisa zingine ni biashara za watu. Walikaa chini wakaona hakuna pesa, wakasema waacha tufungue kanisa tuanze kupata kipato. Wewe kanisa, Mungu ananga makanisa mingi duniani. Nisaidie, kitabu ni cha Mathayo 18, na mimi natoa andiko. Kama kuna mtu atabisha kuja toa andiko, maana mimi nasimama na Si ndio?
maandiko. Naam.
Leo watu wameingia kwa vioski ya watu. Wengine paka wanapeleka Shakahola. Sasa kanisa ya Mackenzie ilikuwa ni kanisa ya Mungu?
Hapana.
Sio, ni moja tu Mungu alifunua watu wafunguke macho, waone ya kwamba si kanisa zote za Mungu.
Za Mungu.
Lakini wengi bado wanajitetea, hapana ni kanisa ya Mungu, hapana usiingilie. Wewe tutaingilia. Tunasimamisha ukweli, na ukweli ni mchungu. Lakini ni heri uvumilie, maana shindano ni chungu, lakini mwenye kuvumilia ndiye Si ndio?
atapona. Naam.
Hata ukidunga mtoto shindano, ukimpeleka hospitali, si lazima alie?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Lakini mwenye kuvumilia ndiye atafanya nini?
Atapona.
Sasa dawa imefika. Kubali kuponywa. Kubali kupokea dozi. Lakini usiepuke dozi kwa hasira. Usiepuke dozi kwa kuanza kukasirika. Hiyo haitakusaidia. Hebu soma andiko nimekupatia.
Ni tatu ngapi? Inasema nini? Ili nisijue.
Tuko pamoja kweli?
Umesema 3 mstari wa 17.
Mathayo 13 mstari wake ni wa 18.
Yeah, inasema Basi nyinyi sikilizeni.
soma. Ama 16 mstari wake ni wa 18 Mathayo. Yesu alisema hivi, sikiliza. Nataka nikufundishe leo ya kwamba si makanisa yote yataingia mbinguni. Kanisa ambayo itaingia mbinguni, maandiko yatatuambia sasa hivi. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi. Nami nakwambia.
Yesu akasema nami nakwambia, Wewe ndiwe Petro.
wewe ndiwe Petro. Na juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu Nitalijenga Anajenga makanisa ama kanisa?
kanisa langu. Kanisa.
Anasema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa.
Kanisa langu.
Ni moja ama ni mingi?
Moja.
Kwa hivyo kanisa la Kristo ni Alilolijenga.
moja. Alilolijenga.
Si yeye mwenyewe ndiye anajenga?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Anasema nitajenga makanisa ama nitajenga kanisa?
Nitajenga kanisa.
Hebu rudia hiyo andiko.
Inasema hivi. Nami
nakuambia wewe,
nami nakuambia wewe ndiwe Petro, ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
na juu Nitajenga makanisa ama nitajenga kanisa?
Nitalijenga kanisa langu.
Na leo duniani kuna makanisa ama kuna kanisa?
Kuna makanisa.
Ndani ya Biblia Nje ya Biblia Ndani ya Biblia Nje ya Biblia Ndani ya Biblia Nje ya Biblia Ndani ya Biblia Nje ya Biblia
kanisa moja. makanisa. kanisa. makanisa. kanisa. makanisa. kanisa. makanisa.
Sasa kati ya makanisa ambayo iko nje ya Biblia ni gani ya kweli? Ni gani ambayo Kristo alijenga? Ni gani yenye Kristo alijenga? Maana ndani ya Biblia ni kanisa lakini nje tunaona ni makanisa Si ndio yametuzunguka hapa?
moja, mengi. Naam.
Leo kuna PAG, si ndio?
Naam.
Kuna Full Gospel.
Naam.
Kuna SDA.
Naam.
Kuna Legio Maria.
Naam.
Kuna sijui hawa misalaba wanahitaji
Kanisa la Mungu.
Kuna kanisa la Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa kati ya hayo makanisa tano, swali, ya Mungu ni gani?
Maana zote haziwezi kuwa za Mungu.
Za Mungu.
Si ndio?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Hebu nisaidie Waefeso. Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Walifikiria zote ni za Mungu na kuonyesha saa hii. Zingine ni za Mackenzie ambao bado hawajafunuliwa, lakini tutawafunua hapa. Kwa hivyo vumilia tunapowafunua. Na huenda wewe ni mwathiriwa ama unangoja kuathiriwa na huna habari, lakini utakapotusikiliza unaweza ukapona, unaweza ukajinasua na mtego ya hao wakora wa imani. Maana tunaishi kipindi cha mwisho na shetani ametumia ibada kuwadanganya si ndio?
wengi, Naam.
Kwani walioenda Shakahola walipelekwa na bunduki?
Hapana.
Si walidanganya kwa njia ya ibada?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Na bado watu hawaoni. Soma hiyo andiko nimekupa.
Hii inasema hivi. Hii na mstari wa 5.
Soma.
Bwana mmoja.
Kwa Biblia kuna Bwana
mmoja. Imani moja.
Kuna imani Kwa hivyo kwa Biblia kuna imani Ndani ya Biblia kuna imani Nje ya Biblia kuna imani Ndani ya Biblia kuna imani Nje ya Biblia kuna imani Ndani ya Biblia kuna imani Na tumeona ndani ya Biblia kuna kanisa Nje ya Biblia tumeona kuna Tena ndani ya Biblia tumepata imani Nje ya Biblia kuna Sasa kati ya imani ya Ori, imani ya PCEA, imani ya SDA ni gani ya kweli?
moja. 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 mingi. moja. nyingi. moja. moja. makanisa mingi. moja. imani nyingi.
Maana sio zote za kweli.
Za kweli.
Na ni lazima Biblia Kwa hivyo lazima tutafute imani moja ya Biblia, na hiyo kanisa moja ya Biblia, Tukipata hiyo basi zingine tuachane Na Mungu anakuambia hivyo, ukishajua Mungu anakuambia hivi, Ezekieli 12 mstari wake ndio wa kwanza.
ituambie. ya Biblia, ya Biblia. nazo.
Najua anatengeneza mazingira. Hatujaanza mafundisho hapa. Hatujaanza. Na hiyo ni Biblia tunasoma peke yake. Kwa hivyo kama utakasirika, kasirikia Biblia. Maana mimi sisomi gazeti wala sisemi maneno ya kichwa changu, si ndio?
Mwalimu, Naam.
si maandiko tunasoma. Kwa hivyo wewe kasirikia Mungu aliyeandika hiyo Mimi ni msomaji tu, nasoma tu.
maandiko.
Mimi nasoma tu. Soma andiko.
Hii inasema hivi.
Hey.
Bwana likanijia tena.
Mungu anakuambia wakati utakapogundua ya kwamba uko katika sehemu iliyo hasi, uko katika nyumba iliyo hasi, sauti ya Bwana ikasema, soma.
Hii inasema hivi.
Hey.
Neno la Bwana likanijia tena kusema.
Neno la Bwana likamjia kusema, Ati nani?
mwanadamu. Mwanadamu.
Hapa kuna wanadamu.
Naam.
Neno la Bwana likamjia ikisema, nani?
Mwanadamu.
Hapa kuna wanadamu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni ujumbe wa wanadamu.
Wanadamu.
Ukisema aje?
Inaweza kusema hivi.
Hey.
Wewe unakaa katika nyumba iliyo asi.
Kwa hivyo kuna wanadamu wanaoketi katika nyumba Si ndio?
iliyo asi. Naam.
Si nyumba inasimamia kanisa.
Naam.
Wanaketi wako katika kanisa zilizo yani kanisa ambazo hazijakubali Soma.
hasi, ukweli. Watu ambao macho ya kuona,
wana wanaenda kwa kanisa na wako na macho ya kuona lakini Lakini hawafanyi nini?
ila hawaoni. Hawaoni.
Lakini wako na lakini hawafanyi nini?
macho, Hawaoni.
Hawajaona Lakini wanaenda wapi?
kweli. Makanisani.
Soma.
Wala masikio ya kusikia, ila wasikii.
wako na masikio ya kusikia Si hata saa hii kuna wengine wanasikia.
Naam.
Lakini hawasikii Kweli inaingilia huku inatokea Soma.
kweli. huku. Kwa maana ni nyumba iliyo asi.
Maana wanaenda katika kanisa zilizo Soma.
hasi. Inaendelea kusema hivi.
Hey.
Basi mwanadamu.
Sasa wewe ukijua ya kwamba unaketi katika nyumba iliyo hasi ambayo si kanisa la Mungu, uko katika imani ya uongo, Mungu anakuambia hivi, wewe mwanadamu, ufanye nini?
basi wewe mwanadamu Funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Mungu anakuambia funga virago vyako kwa uhamisho, Ukafanya nini?
ukahame. Ukahame.
Ukae hapo.
Hapana.
Ukae hapo.
Hapana.
Ufanye nini?
Ukahame.
Utoke katika nyumba Utoke katika nyumba Kwa hivyo tumejua ndani ya Biblia kanisa Imani Si ndio?
iliyo asi. iliyo asi. ni moja. ni moja. Naam.
Mtu asikudanganye ati imani ya PCEA na imani ya Katoliki ni imani moja, hiyo sahau. Hakuna. Kama ni imani moja, mbona pastor wa SDA hajawahi enda kuhubiri Katoliki? Kwa nini?
Haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Maana imani yake ni tofauti na imani ya SDA, si ndio?
Naam.
Imani ya Legio Maria ni imani tofauti na imani ya Pefa, si ndio?
Naam.
Ndio hutawahi ona mchungaji Wa PEFA ameenda kuhubiri SDA ama ameenda kuhubiri Legio Maria?
Legio Maria.
Anabaki kwa kanisa Maana hiyo ndio imani Si ndio?
yake. yake. Naam.
Hata leo si wanadamu wanasema wachana na imani yangu, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo wako na imani Biblia tuambie, tunafaa tuwe na imani yetu ama tunafaa tuwe na imani ya nani?
yao.
Waibrania 12 mstari wake ni wa 2. Sikiliza. Si hata nilikuwa nasikia jana hapa, waacha kuingilia imani yetu, waacha kuingilia imani za wengine. Sasa hiyo ni yenu na hakuna mahali itawapeleka. Tunahitajika tuwe na imani ya nani? Sikiliza andiko, soma hiyo.
Hii inasema hivi.
Hey.
12:2 kitabu cha Waibrania.
Twende.
Hii inasema tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza Imani yetu.
tukimtazama Yesu nini? Kwa hivyo Yesu ndio mwenye kutimiza na kuanzisha imani Kwa hivyo tunafaa tuseme tuko na imani ya nani?
yetu. Ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo Wakristo wa kweli wako na imani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Lakini leo Wakristo wanasema wachana imani Kwa hivyo wako na imani sio ya Kristo, Lakini tunafaa tuwe na imani ya nani?
yangu. yake, sio ya Kristo. Ya Kristo Yesu.
Tunafaa tuwe na imani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Basi hiyo ndio maandiko. Ulie ukasirike, hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio ukweli. Wote ambao wataenda mbinguni lazima wakubali kuongozwa na kweli ndani ya imani moja ya Yesu Kristo. Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 31. Sikiliza. Sasa makanisa mingi leo duniani, imani ni nyingi leo duniani. Imani ya Yesu ni gani? Kati ya imani ya Ori, Ezekieli, sijui huyu anaitwa nani mwingine, Manyuru, Kanyare, imani ya Yesu kati ya hao watu wote ni nani ana represent imani ya Yesu?
Hakuna.
Wako na imani zao, si ndio?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Haya, soma andiko.
Hii inasema hivi.
Hey.
Yohana 8 mstari wa 31.
Sikiliza.
Hii inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi.
hey, Yesu akawaambia wale Wayahudi Waliofanya nini?
walioamini. Waliomwamini.
Kwa hivyo kuna Wayahudi walioamini Na leo kuna Wakristo walioamini nani?
Yesu. Kristo Yesu.
Si wanasema wamemwamini Yesu?
Naam.
Yesu ni Bwana wa maisha yangu, niliokoka tarehe si ndio?
fulani, Naam.
Sasa wale wanaomwamini Yesu, Yesu anawaambia aje? Soma.
Mkaa katika neno langu.
Ati wanafaa wakae katika neno la nani?
La Kristo Yesu.
Wanafaa wakae katika neno la nani?
La Kristo Yesu.
Wanaomwamini Kristo wanafaa wakae katika neno la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa hivyo wanakuwa na imani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Lakini leo tumeona wanadamu wanasema wachana imani Kwa hivyo hawana imani ya nani?
yangu. Ya Kristo Yesu.
Lakini wanafaa wakae na imani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Wakae ndani ya neno la nani?
La Kristo Yesu.
Soma.
Mmekuwa wanafunzi wangu.
Nao ndio wanafunzi wa Soma.
Kristo. Mmekuwa wanafunzi wangu Kweli kweli.
kweli kweli. Ehe.
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
na watafahamu kweli, Nayo hiyo kweli itawaweka Kwa hivyo kweli ndio itaweka watu huru siku Kwa hivyo kama ufahamu kweli, utaenda wapi?
huru. ya mwisho. Hakuna.
Utasimamia wapi?
Jehannam.
Utaenda kujitetea aje mbele za Mungu na ujui kweli? Leo Wakristo wako kwa makanisa leo, ti bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake Yesu sasa inapepea, Enda muulize kweli kweli ya Yesu ni gani?
bendera yake.
Atakuangalia na meno.
Mteja
ajui kweli ya nani?
Ya Yesu.
Lakini kurukaruka ndani ya kanisa ni namba Si ndio?
moja. Naam.
Na Yesu anasema wanafunzi wake wanafahamu nini?
Neno langu.
Wanafahamu na hiyo kweli itawaweka Sasa wewe ni nini kitakuweka huru?
kweli, huru.
Ukikataa ukweli wa Kristo, ni nini kitakuweka huru?
Ni kurukaruka.
Kurukaruka, kuna andiko nasema kurukaruka itakuweka huru?
Hakuna.
Si ni kweli itawaweka huru?
Huru.
Ndio unaona tunafundisha Wengine wanakasirika, wengine wana
kweli. wanakasirika, machungu, Naam.
si ndio? Maana hawataki kusikia Sasa kama ni kweli, wewe unaamini ukweli, kwa nini ukasirike?
kweli.
Si unakuja unafundisha kweli?
Naam.
Kama vile sisi tumejiami.
Naam.
Tunafundisha na hakuna Lakini siku zozote utakapoona ibada ama imani, mtu ako kwa imani na anatetea imani yake kwa makasiriko, huyu ako kwa imani ya si ndio?
kweli, kukasirika. uongo, Naam.
Maana imani ya kweli haina makasiriko, haina hiyo.
haina makasiriko,
Kwani Yesu alipokuwa anatetea kweli ulimwenguni alikasirikia nani?
Hakuna.
Alitusi wale Mafarisayo?
Hapana.
Aliwatusi?
Hapana.
Sasa alijadiliana nao?
Naam.
Si ndio? Kwa hivyo leo ukitaka kujua imani ya kweli, haina makasiriko. Wanaongea wakiwa free kama hapo. Lakini wanadamu wa leo hawataki kusikia hiyo kweli, maana hiyo kweli inawachoma. Maana walimsikiliza nani? Hiyo Yohana 8 mstari wake ni 44. Hawajapenda kumsikiliza Mungu, wamesikiliza baba wa uongo. Kwa hivyo uongo wao unapofunuliwa wanakasirika, si ndio?
Wanakasirika, Naam.
Hata mama wa boma ambaye ako na tabia zake mbaya, si ndio?
Naam.
Ama watoto wake anajua ako na tabia mbaya,
Tabia mbaya.
Unafikiria atavumilia jirani akuja mwambie mtoto wako ni mwizi? Nani mzazi mgani atakubali?
Hakuna.
Si atakasirika amtetee?
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndio inafanyika leo. Ukiona mtu anatetea kitu kwa nguvu, jua anajaribu kuficha ukweli.
Ukweli.
Ndio inafanyika leo. Lakini ukweli utasimama. Maana ukweli ni kama jua. Hakuna leo mtu anaweza toka na blanketi akasema wacha nifunike jua leo watu wasiote. Hakuna. Ukweli ni kama jua, uwezo ukafunika. Uwezo, itashine forever. Soma andiko.
Inasema hivi. 47.
Nisaidie kitabu cha Yohana 8:44.
Ndio inasema.
Soma.
Inasema hivi. Nami nitasoma jinsi ilivyo.
Twende.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Yesu kuna watu aliwataja na akawaambia, akawaweka kwa category, akawaweka kwa side ya shetani, akawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Na tutajua kwa nini Yesu anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Soma.
Na tamaa za baba yenu.
Tena hawa watu wako na tamaa za baba yao ambaye ni shetani.
Shetani.
Soma.
Ndizo mpendazo kuzitenda.
Wanapenda kutenda tamaa za nani?
Za shetani.
Kukasirika ni tamaa ya Mungu?
Hapana.
Kwa hivyo ni tamaa ya nani?
Ya shetani.
Kwa hivyo ukiona mtu ni wa dhehebu, mtu ni wa dini na anakasirika, huyu ako na tabia ya nani?
Ya shetani.
Maana watu wa Mungu hawafanyi nini?
Hawakasiriki.
Wanakuja wanahojiana kwa Tutawajua tu saa hii.
upole.
Soma hiyo.
Inasema hivi.
Twende.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Shetani alikuwa muuaji tangu Soma.
mwanzo. Wala hakusimama katika kweli.
Na shetani hakusimama Si ndio?
katika kweli. Naam.
Soma.
Kwa hamna,
kwa maana hamna kweli ndani yake.
Kwa maana hamna hiyo kweli ndani yake.
Ase
asemapo uongo, husema yaliyo yake.
anasema Soma.
Yake mwenyewe.
Kwa hivyo anasema yake Kwa hivyo leo kuna wafuasi wa shetani, wanaokubali ajenda za shetani.
mwenyewe. wa shetani Shetani.
Na unaweza kuwa hapa na wewe ni mfuasi wa shetani na
hauna habari.
Maana shetani hawezi akajitokeza akasema mimi ni wako na kuongoza. Hapana. Maandiko amesema yeye ni baba wa Kwa hivyo ataleta Wewe ukiamini hiyo uongo unakuwa mfuasi si ndio?
uongo. uongo. wake, Naam.
Kwa hivyo lazima tujitahadhari. Tuangalie Mungu amesema kweli yake kivipi katika ili tusiamini Maana tukiamini uongo tutakuwa wafuasi wa shetani, na tutakuwa na hasira za shetani,
maandiko, uongo. wa shetani, ya shetani.
Hiyo ndio Biblia sasa. Ukweli umefika. Kazi ni yako. Habari kutoka mbinguni imefika. Nilikwambia hii ni crusade ya ajabu. Utaona kurukaruka hapa, ni Biblia inasomwa kuanzia saa 10 mpaka saa 3. Sasa ni wewe utaamua utafata nini? Utasikiliza kweli ama utabaki kwa uongo? Sikiliza. Angalia ndani ya Biblia tumejua kuna kanisa
moja,
lakini nje ya Biblia kuna makanisa
mengi.
Sasa tutajuaje kanisa la Si ndio?
Mungu? Naam.
Tutajuaje? Maana liko kimaandiko na tunafaa tufuate hiyo, si ndio?
Naam.
Na pia kuna imani moja ndani ya Biblia, lakini nje ya Biblia tumeona imani ni Sasa tutatumia formula gani ili tujue injili ya kweli na injili ya ili tujue kanisa la kweli na kanisa la Sio ndio tunafaa tujiulizane?
ya Biblia, nyingi. uongo, uongo? Naam.
Tutatumia formula Waebrania 13 mstari wake ni wa 7.
gani?
Angalia. Ukweli umewekwa katika maandiko. Alafu mmulikie tochi msomaji. Ukweli umefunuliwa katika maandiko. Biblia hii ni kitabu cha ajabu sana.
Na wale ambao wanakisoma wataweza kuelewa na wataepukana na mbinu za shetani na watajua mipango yake, maana Mungu amefunua siri zote za shetani. Lakini leo watu wako makanisani hawajui ajenda za shetani, na wengine wamenaswa na ajenda za shetani, lakini wanarukaruka kwa kanisa. Soma Biblia, elewa Biblia, angalia, ndio utakuwa huru. Lakini kama usomi, utadanganyika na utapotea na utaingia kwa Shakahola ya mwisho. Soma hiyo andiko.
Ni 13 ngapi?
13:7 kitabu cha Waebrania.
Hii inasema, Wakumbukeni.
Soma. Maandiko yanatuambia hili sasa tumeanza kutafuta imani ya kweli, si ndio?
Naam.
Ndio tumeanza operation. Tumeanza kutafuta kanisa la kweli ndani ya Biblia na imani ya kweli.
Ya kweli.
Tunauliza waliaminije? Imani yao ilifundishaje? Alafu tuilete kwa makanisa za leo.
Za leo.
Kama kanisa lako alifundishi kama kanisa la Biblia, wewe uko kwa kioski ya inafaa si ndio?
mtu, utoke, Naam.
Kama imani ya kanisa la Mungu ndani ya Biblia itakuwa ni kinyume na imani yako, jihadhari. Na ni vizuri usikilize kutoka kwa imani ya mtu, si ndio?
Naam.
Sasa Biblia inatuambia tunapowatafuta wenye imani wa Biblia, si tunaamini Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani?
Naam.
Alikuwa baba wa nini?
Wa imani.
Lazima tujifundishe kwake, si ndio?
Naam.
Aliamini nini?
Naam.
Na alifundisha nini?
Naam.
Na kupeleka hapo saa hii. Na watu wanakubali Ibrahimu ni baba wa imani, Mpaka Waislamu wanasema Ibrahimu ni baba wa imani.
Wa imani. Wa imani.
Lakini ili tuwe watoto wa imani wa Ibrahimu, lazima tuangalie kile ambacho Ibrahimu alikuwa nami Lakini tusiwe tunajiita watoto wa Ibrahimu wa imani na hatuna imani ama vitendo vya imani vya Ibrahimu, itakuwa ni kazi bure.
alichoamini. Ya Ibrahimu,
Soma andiko sasa.
Inasema hivi, Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
Sikiliza. Maandiko yanatuambia tuwakumbuke wale waliokuwa wanatuongoza, waliokuwa wanatuambia waliokuwa wanatuambia neno la nani?
walioambia neno la Mungu, La Mungu.
Ibrahimu alikuwa anasema neno la Mungu.
Naam.
Daudi alikuwa anasema neno la Mungu.
Naam.
Isaya alisema neno la Mungu.
Naam.
Kwa hivyo maandiko yanasema
tuwakumbuke.
Teremka tena nini?
tena kwa kuchunguza Kwa kuchunguza sana Mwisho wa mwenendo wao.
nini? Alafu Ati nini?
iigeni imani yao. Tuige Imani yao.
nini? Tukopi imani Tuige imani Yani tukopi imani Kwa hivyo hatufai kuwa na imani Tunafaa tunakopi imani ya waliotangulia, si ndio?
yao. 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 mpya. waliotangulia, Naam.
Sasa ndio tumeanza kazi. Kanisa lako ni kopi ya kanisa la kweli ama ni kanisa mpya? Imani yako ni kopi ya imani ya Biblia ama ni imani mpya? Maana maandiko yamesema tuwaulize tena tukopi Kwa hivyo kwa mambo ya imani hakuna mchungaji wala nabii anaamusha imani bali anajifundisha kwa wazee wa imani waliotangulia, Hakuna nabii wala mchungaji anaweza akajenga kanisa anaendeleza kanisa lililokwisha Hiyo ndio Biblia sasa.
wao, wao. mpya, waliotangulia. mpya, jengwa.
Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Na kuwekea mazingira na kupatia formula ya kuweza kujua kanisa la kweli la Biblia, ulilinganishe na kanisa la kwako ambalo unaenda wewe. Kama sio hiyo, uanze kujipanga. Na kupatia formula ya kujua imani ya Biblia ya kweli, kisha ulinganishe na imani ya kwako. Kama sio hiyo ya Biblia, ujipange. Na maandiko yamesema tujifundishe kwa wazee wa imani waliotangulia, Sikiliza, soma hiyo.
waliotangulia.
Kwa muda mrefu watu hawajawahi somewa Biblia hivi. Watu leo, najua watu wa leo wakienda makanisani wanaimba, sehemu kubwa ni kuimba praise and worship, praise and worship. Baadaye wanatoa sadaka, wanasomewa mafungu mawili, wanaenda nyumbani. Kanisa ni mahali pa kusoma neno la Mungu, ni mahali pa kukutengeneza wewe ukuwe candidate wa mbinguni. Sio kuimba tu itakufanya ukuwe candidate wa mbinguni. Lazima Biblia ifunuliwe. Pastor wafundishe watu mafungu kuanzia Genesis to Revelation, Ndani ya Biblia kuna masomo tofauti tofauti ya kujenga kanisa la Mungu. Watu wajifundishe. Lakini watu leo hawataki, wamekataa. Sikiliza kitabu cha Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Inasema haje? Umefika hapo msomaji? Ukuwe mwepesi. Maana nataka tuingie katika sehemu ya pili kama lisali moja hivi. Tuingie katika sehemu ya pili ya projector. Naomba ukaribie. Naomba ujongee. Hata kama utakuwa kwa duka, masikio yako iwe hapa. Maana iko siku utatamani kusikia habari hii, lakini hautaisikia. Angalia. Msomaji, utamsaidia.
Mwalimu.
Umeipata?
Naam.
Soma.
Yakobo 5 Inasema, Nitasoma jinsi ilivyo.
mstari wake ni wa 10. twende. Barikiwa.
Haya, inasema, ndugu, watwaeni manabii
ndugu, wawe
walionena,
watwaeni manabii
walionena kwa jina la Bwana mfano wa kustahimili.
wawe Kwa hivyo manabii, maandiko yamesema tuwachukue wawe Kwa hivyo mfano wetu wa imani tunafaa tujifundishe kwa nani?
mfano. Kwa manabii.
Si ndio?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Haya, tujifundishe kwa nani pia tukitaka kuuliza mambo ya imani? Tukitaka kutafuta kanisa la kweli tuulize nani mwingine? Simesema manabii. Haya, nisaidie mwingine wa pili. Mathayo 11 mstari wake ni wa 29. Kama watu wangeelewa hii formula rahisi, hawangejipata kwa vioski za watu. Hawangejipata, hawangedanganyika. Soma hiyo andiko. 11 Mathayo mstari wake ni wa 29. Sikiliza.
Inasema hivi, jitieni nira yangu.
hey, Yesu anasema jitieni nira yangu, Kwa hivyo tunafaa tujifundishe kwa nani?
mujifunze kwangu. Ni kwa Kristo Yesu.
Mwalimu wetu wa imani ni nani?
Kristo Yesu.
Ni nani?
Ni Kristo Yesu.
Na manabii, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo tunajifundisha kwa Kristo Na manabii.
na manabii.
Wao waliamini vipi ndani ya kanisa? Kanisa lao ili liitwa kanisa la kweli, waliamini nini? Tunawauliza wao. Hiyo ndio operation yenye tutakuwa tunafanya hapa kwa uwanja. Tunafunua tu imani yao, imani ya manabii na Yesu Kristo, si ndio?
ya manabii Naam.
Kama itaenda kinyume na imani yako na kanisa lako, ujipange. Ujipange. Sasa Mackenzie alidanganya watu kwa jina la Akawaambia, si alianza akafungua kanisa.
imani. Naam.
Baadaye akasema nimeonyeshwa na Bwana, Mungu ameniambia nifunge hii kanisa twende Shakahola. Yaani msituni. Hiyo msitu ndio inaitwa Shakahola. Waende katika msitu wa Shakahola waombe. Maana alikuwa ameguruma sana, watu wamemwamini wengi. Watu walikuwa wamemwamini. Kwa hiyo hata alipowaambia kazi ya kanisa imeisha tufunge twende msituni Shakahola, watu bado walimwamini. Walipofika kule akawaambia sasa hakuna kukula, ni kufunga tukufe twende Si ndio?
mbinguni. Naam.
Si hivyo ndio alisema?
Naam.
Kwani mimi nadanganya?
Hapana.
Si kwa television walikuwa wanatangaza hivyo?
Naam.
Kwani mimi?
Hapana.
Si aliwaambia watu hivyo?
Naam.
Watu wakaamini wakafunga virago, wengine walitoka paka huko Meru wakaenda Mombasa. Lakini kitendo hicho je, kinakubalika na maandiko? Ni wapi kama wale watu ambao walienda Shakahola wangejihoji, ni wapi maandiko yanasema tunafaa tufunge tukufe ndio twende mbinguni? Wangeokoa maisha yao. Lakini hawakukuwa na nafasi ya kujiuliza hiyo, maana walikuwa wameleweshwa maneno ya mchungaji. Kwa hivyo kuna hatari ya kulewa maneno. Ni heri ulewe neno, maana kama wangelewa neno hawangeenda Shakahola. Wangemwambia wewe unatuambia twende Shakahola tufunge tukufe, imeandikwa wapi? Na maandiko yamesema tunafaa tujifundishe kwa Kristo, si ndio? Siwache tujifundishe kwa Kristo hiyo tendo peke yake. Tuone kama Yesu atakubaliana na Mackenzie Kenya alifanya kama ni sahihi ama ni serikali ya Kenya inamwekelea. Imemfunga bure. Si tuangalie kama Yesu anaunga mkono.
Naam.
Si alishikwa na serikali ya Kenya?
Naam, naam.
Tuone kama ni serikali ilifanya makosa ama ilifanya kitu sahihi kumweka ndani. Si ndio? Si lazima tumuulize Yesu.
Naam, naam.
Nisaidie Mathayo. Mathayo 14 mstari wake ni wa 14.
Hii inasema hivi.
Soma.
14:14 kitabu cha Mathayo.
Sikiliza, tunaangalia sasa maana lazima tujifundishe kwa Kristo.
Sasa wale walijifundisha kwa nani ndio wakaenda Shakahola? Na Kristo anasemaje? Soma.
Inasema hivi, hata kulipokuwa jioni.
Hey, Yesu alikuwa anahubiri, si ndio?
Naam.
Alipokuwa duniani kukafika jioni, masaa kama hii, hata kulipokuwa jioni,
wanafunzi wake walimwendea.
Wanafunzi wakamwendea Yesu. Soma.
Wakasema, Mahali hapa ni nyika, ni nyika tupu.
Wakasema nini? Wakamwambia Yesu, mahali hapa ni nyika, Mahali hapa ni nyika ni nyika Yaani nyika tupu, hakuna miti wala hakuna maji wala hakuna manyumba, ilikuwa ni msitu, jangwa.
ni nyika tupu. tupu, tupu.
Kumbe Yesu aliwahi peleka watu
Shakahola, Naam.
si ndio? Lakini alipokuwa anawahubiria watu pale, wanafunzi walimwendea wakamwambia, wewe Yesu, hapa ni Shakahola tupu. Yesu akawaambia haje, ama wanafunzi walimwambia haje? Soma.
Inaendelea kusema hivi, Na saa imekwisha pita,
Hey. Wanafunzi wakamwambia Yesu, masaa imekwisha kupita, waage mkutano, waende zao vijijini, Wakajinunulie nini?
waage mkutano, waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Vyakula.
Ehe.
Yesu akawaambia, Hawana haja kwenda zao,
Yesu akasema nini? Hao watu hawana haja ya kwenda zao, nini?
wapeni nyinyi Vyakula.
Kwa hivyo Yesu akiwa Shakahola yake aliambia watu wapewe nini?
Vyakula.
Lakini Mackenzie akiwa Shakahola yake naye aliambia watu wasipewe nini?
Chakula.
Lakini Yesu Shakahola yake alisema watu wapewe, Lakini Mackenzie Kwa hivyo Mackenzie na imani ya Yesu tunaweza sema ni moja?
Wapewe chakula. Wasipewe. Hapana.
Maana Yesu akiwa nyika tupu ama Shakahola aliambia watu wapewe Mackenzie anasema wasifanye nini?
chakula. Wasipewe chakula.
Kwa hivyo imani ya Mackenzie tunaweka X, si ya nani?
Si ya Mungu, si ya Yesu.
Si ya Maana Yesu ni mwalimu wa imani
Imani yetu.
Biblia inasomwa hivyo. Kama wangepatana na hiyo andiko mapema, wale waliokufa Shakahola wangeokoa maisha yao. Unafikiria kuna siri ndani ya Biblia yenye haijui?
Hakuna.
Unafikiria kuna uongo unaendelea duniani ambao Mungu hajui?
Hakuna.
Alifunua. Kwa hivyo shida ni vile watu hawasomi. Leo watu wamekuwa wavivu wa kusoma maandiko, na viongozi ambao walifaa waongoze, viongozi wa madhehebu nao ni vipofu, hawaonyeshi watu ukweli. Kazi yao ni tumbo. Wafilipi 3 mstari wake ni wa 18. Kazi yao wanaangalia tu sadaka ya mshirika, lakini hawaangalii maisha yake ya kesho, maisha ya kiroho. Ni nini kitamfaidi huyu mtu maisha yake ya kesho? Maisha yake ya kiroho hawana haja. Na Biblia iliwajua, inawaita hivi. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Hii inasema hivi, 3 mstari wa 18.
Soma. Twende.
Hii inasema, Maana wengi huenenda, ambao nimewaambia ni mara nyingi.
Twende. Maana wengi wenenda, Paulo anasema nimewaambia mara mingi
habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi.
Na sasa Anasema nawaambia hata kwa Soma.
Kwa machozi. Kuwa ni adui za msalaba,
Na hao watu ni adui za msalaba
wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao Ni uharibifu.
ni nini? Twende.
Mungu wao Ni tumbo.
ni nini? Ati Mungu wao ni nini?
Ni tumbo.
Mungu wao ni sadaka. Watu hao ni adui za msalaba, Hawafundishi watu waelewe neno la msalaba, Waamini neno la Kristo la msalaba, Si ndio?
Za msalaba. La msalaba. La msalaba. Naam.
Maandiko yanasema Mungu wao ni nini?
Ni tumbo.
Wao wamefungua kanisa kwa ajili ya kushibisha tumbo kwa ajili ya kuwa na gari lakini hawajali maisha yako ya nini?
zao, nzuri, Ya kesho,
ya kiroho. Hiyo ndio ukweli kwenye kizazi chetu. Hiyo ndio ukweli. Hata unipige mawe, hiyo ukweli itasimama hivyo. Itasimama hivyo. Angalia, tunapoingia kwenye sehemu ya pili. Angalia, tunapoingia kwenye sehemu ya pili. Naomba sasa mwenye atakuwa anaangalia hii projector, sijui ni Koome ama nani, akaribie sasa. Tutaingia sehemu ya pili. Kuna vitu utaona kwa hii sinema utashangaa. Naomba uweke macho hapa. Koome, karibia hapa. Uanze kudirect hizi vitu.
Collins, tafadhali.
Angalia. Tunaingia sehemu ya pili ya unabii. Wacha niwaambie kwanza. Katika Biblia kuna gospel, kuna doctrine na kuna Bible prophecy. Lakini watu wengi leo wamejua tu gospel, hawajajua doctrine ya Biblia na hawajajua prophecy ya Biblia. Wamegeuza macho yao, wanaamini manabii watu, hawaamini unabii wa Biblia. Leo wanaamini manabii watu kama Kanyari, kama Ezekieli, lakini hawajachukua nafasi ya kujifundisha unabii Ama waamini unabii wa Biblia. Maana ndani ya Biblia kuna maneno ya ajabu ambayo Mungu ametabiri katika maandiko ambayo tunafaa tuyasome. Na jana tuliona mambo yanayohusiana na kizazi cha mwisho, kipindi cha mwisho, Gen Z. Yesu alitutuma kwenye kitabu cha Danieli. Na kitabu hicho cha Danieli ndio kimebeba Bible prophecy kwa sehemu kubwa. Kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation and Daniel, ni vitabu ambavyo vimebeba Bible prophecy, yaani maneno ambayo Mungu ametabiri ambayo yatatendeka kwenye kizazi hiki. Kwa hivyo lazima tusome. Jana tukasoma tukaelewa ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa wanaabudu kwenye ibada ya Yerusalemu, Mungu aliweza kuruhusu Mfalme Nebukadneza ausuru wana wa Israeli, yani akawateka nyara na akawapeleka katika state house yake, akachukua na baadhi ya vyombo vya hekalu akaenda navyo katika nchi yake ya Shinari. Lakini alipokuwa kule, jana tuliweza kuona alisema, mnichagulie vijana wazuri, wenye hekima, wazuri wa uso, wenye hekima na maarifa, ili waweze kusimama mbele ya State House, waweze kusimama mbele ya ikulu. Collins, utaacha huyu atengeleze taa umsomee, maana yeye ndiye anajuana na hiyo taa. Angalia. Lakini waliochaguliwa pale tuliona kulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Walipokuwa mbele ya ikulu ya mfalme Nebukadneza, waliapa wakasema, sisi hatutaki chakula cha mfalme Nebukadneza tena. Wakakataa chakula najisi cha mfalme, wakasema tupe mtama na maji tunywe peke yake. Sasa hawa vijana wakiwa katika ikulu ya mfalme Nebukadneza, Mungu aliwajalia kuwapa hekima. Hebu nisaidie Danieli 1 mstari wake ni wa 16. Sikiliza.
Inasema hivi,
maana walimtii Mungu, walimwenzi Mungu, Mungu akawapenda na Mungu akawatumia wakiwa katika ikulu State House ya mfalme Nebukadneza. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi. Basi yule msimamizi
17.
Inasema basi kwa habari za hao vijana, za
basi kwa habari hao vijana wanne,
Mungu aliwapa maarifa.
Mungu aliwapa maarifa, yani alipatia maarifa Shadrach, Meshach na Abednego kwa habari za hao vijana wanne. Mungu aliwajalia maarifa, alafu
na ujuzi katika elimu,
na ujuzi katika elimu Na hekima.
na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono, na katika maono si ndio?
ni katika maono, katika maono yote, na ndoto, Naam.
Kwa hivyo Mungu alinena na Danieli na akampa kibali cha kunena naye kupitia maono na na alikuwa na hekima na ujuzi Hao vijana wangapi?
ndoto, mwingi. Wanne.
Vijana wanne. Maana walimtii Mungu, hawakujitia unajisi walipokuwa katika Babeli. Walipokuwa mbele ya mfalme Nebukadneza, walitangaza imani yao hadharani, Mungu akawapenda. Na kwa sababu walimpendeza Mungu, Mungu akawapatia kibali, wakapata kibali machoni pa mfalme. Mfalme akawapenda, akaona walifaa mara 10 zaidi ya waganga. Wakiwa pale kwenye hiyo State House ya mfalme Nebukadneza, Mfalme Nebukadneza aliweza kuota ndoto. Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi, Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki wake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto.
Sikiliza. Nebukadneza aliota Nebukadneza aliota Soma.
Aliota ndoto. Aliota ndoto. Na roho yake ikafadhaika.
Na roho yake Roho yake ikafanya nini?
Ikafadhaika.
Kwa hivyo Nebukadneza akaota ndoto, alafu roho yake ikafadhaika.
Ikafadhaika.
Twende.
Usingizi wake ukamwacha.
Usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri.
Mfalme akatoa amri akawaita waganga akaita wachawi, akawaita waashiri na Wakaldayo.
kuwaita waganga, na wachawi, waashiri, na Wakaldayo, Na Wakaldayo.
Alikuwa ameota nini?
Ndoto.
Ndoto yenyewe ikampotea, Kwa hivyo ikampotea.
Ikampoteza.
Yaani aliota alafu akasahau, Akijaribu kukumbuka hakumbuki hiyo Basi akasema watu wenye wataniambia ni wachawi na waganga na wasairi, Alafu na Wakaldayo.
Akasahau. ndoto. Wakaldayo.
Soma.
Inaweza kusema hivi, wapate kumweleza mfalme
Kwa hivyo mfalme akawaita ili wapate kumweleza wamweleze hiyo maana ameota, alafu ndoto yake ikafanya nini?
ndoto zake, ndoto, Ikasahaulika.
Soma.
Inaendelea kusema hivi. Basi wakaingia.
Basi akaita waganga wakaingia.
Wakaingia.
Wakaingia waganga, wakaingia mbele ya mfalme Nebukadneza. Ndio hao waganga wakaingia mbele ya mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza akaleta waganga, wachawi, wasihiri na wenye hekima, akawaambia nielezeeni ndoto. Soma.
Basi wakaingia, wakasimama mbele ya mfalme.
wakaingia, Wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto.
Mfalme akawaambia, Nimeota nini?
Ndoto.
Akawaambia nimeota ndoto.
Nimeota ndoto.
Nimeota ndoto.
Na roho yangu imefadhaika.
Na roho yangu imefadhaika.
Hata nijue,
hata nisiijue ndoto yenyewe.
Hata nijue tafsiri yake.
Akasema sasa nataka nijue tafsiri ya hiyo Na mniambie hiyo ndoto pia niliotaje na tafsiri Twende.
ndoto. yake. Ndipo Wakaldayo, wakamwambia, wakamwambia mfalme, kwa lugha Kiaramu.
Ndipo Wakaldayo Wakaldayo wakamwambia, wakamwambia mfalme ya Kiaramu. Soma.
He mfalme, uishi milele.
Wakamwambia he mfalme, Uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako,
Wakamwambia tuambie sisi watumishi wako Utuambie uliota nini jana usiku.
ile ndoto.
Tuambie. Alafu ukishatuambia hiyo ndoto tutakuambia tafsiri Si hawa ni waganga?
na itakuonyesha, yake. Naam.
Na wachawi?
Naam.
Mfalme amewategemea, wakuja wamwambie ndoto yenye aliota jana na akasahau.
wamewategemea Na akasahau.
Walipokuja wakamwambia hapana, mfalme tafadhali tuambie uliota ni Soma.
nini. Mfalme akajibu akawaambia, Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka.
Mfalme akajibu akawaambia akawaambia Wakaldayo, Akasema ndoto yenyewe imeniondoka.
Limeniondoka.
Neno ndoto yenyewe imeniondoka.
Imeniondoka.
Lakini hawa wanataka awaambie hiyo Lakini mfalme anasema ndoto yenyewe imeniondoka.
ndoto. Imeniondoka.
Soma.
Msiponijulisha.
Akawaambia sasa hawa wafalme, akaambia sasa hawa wachawi, nyinyi wachawi msiponijulisha,
msiponijulisha ile ndoto,
msiponijulisha hiyo ndoto mna tafsiri yake,
na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande.
Mtakatwa nini?
Vipande vipande.
Na walikuwa State House. Unajua Nebukadneza alikuwa ni king kipindi kile. Ni kama Ruto. Aote ndoto alafu akusanye wachawi na waganga. Alafu awaambie niambieni hiyo ndoto. Wakikosa kumwambia hiyo ndoto akatoa amri wakatakatwa.
Wakatakatwe.
Soma.
Endelea kusema hivi. Na nyumba zenu.
Akasema nitawakata nyinyi na pamoja na kuwamaliza hata nyumba zenu, yani wake zenu na watoto wenu, nitawaua mkikosa kuniambia ndoto. Alafu Zitafanywa njaa.
zitafanywa njaa. Bali kama mkinionyesha, ile ndoto.
lakini kama mtanionyesha Alafu naomba hao wakuje hii side ndio wale wengine wenye wako nje waweze kuona. Kwa njia ya upole tu mkuje mkae hapa, hapa kuna nafasi kubwa. Kesho tutakuwa na taa, itakuwa vizuri, msiogope. Kuna mawe hapa, mnaweza mkaketi vizuri ili wenye wako nje wasizuiwe nao waweze kuona. Endelea na hiyo andiko sasa. Sikiliza. Angalia. Endelea.
Inasema hivi. Mbali mkinionyesha ile ndoto.
Lakini mfalme Nebukadneza akawaambia, mkiniambia ndoto niliotaje na tafsiri yake,
na tafsiri yake, nitawapa zawadi,
nitawapatia zawadi nyinyi waganga na wachawi,
na thawabu na heshima nyingi. Mbali nionyesheni ile ndoto.
Bali msiponionyesha hiyo ndoto,
Mbali nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Mkinionyesha hiyo ndoto na tafsiri yake.
Wakajibu mara ya pili.
Wachawi na waganga wakamwambia mfalme Nebukadneza mara ya pili.
Wakasema, Mfalme na tuambie sisi.
Wakasema nini? Tafadhali mfalme, tuambie uliotaje, please, uliotaje. Alafu tuambie sisi watumishi wako tuambie hiyo ndoto,
watumishi wake, ile ndoto, nasi tutamuonyesha,
nasi tutakujulisha tafsiri yake.
Tafsiri yake.
Alafu mfalme akajibu akasema nini?
mfalme akajibu, akasema, Najua hakika, kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa Ile neno lenyewe limeniondoka.
najua hakika ya nini? Kwa hivyo hawa waganga walitaka kumdanganya mfalme Nebukadneza.
Nebukadneza.
Walitaka kudanganya mfalme Nebukadneza.
Nebukadneza.
Kwa hivyo wakashikwa koo, si ndio?
Naam.
Sio wamejifanya ni waganga wanaona kesho.
Naam.
Wamekuwa kwa ikulu kila siku wakidanganya watu.
Naam.
Wakidanganya mfalme.
Naam.
Sasa mfalme amewapatia mtihani. Nimeota na nimesahau. Nataka nyinyi waganga mniambie.
Mniambie.
Na msiponiambia vichwa zenu zinakaa Zinakaa Acha niwaambie.
mnakatwa. zinakatwa.
Waganga hawajuangi kitu. Wachawi hawajuangi kitu. Wanangojea wewe uropoke.
Uanze kumwambia unajua mganga, naumwa hapa, naona hivi, kisha anakudanganya tafsiri. Kama hawa walitaka kumdanganya mfalme, ndio naona wanasema mfalme, tuambie uliota nini, nasi tutakwambia tafsiri.
Tafsiri.
Tafsiri, si ndio?
Naam.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi.
Sikiliza.
Soma jinsi ilivyo.
Soma.
Lakini msiponiambia,
Lakini mfalme akamwambia sasa, msiponiambia niliota nini na tafsiri yake,
ile ndoto iko amri juu, iko amri tu
iko amri moja tu Nini?
iwapasayo. Maana mmepatana kusema maneno ya uongo.
maneno Kwa hivyo mfalme akawashika akawaambia, sasa leo ndio mwisho wenu, mmedanganya sana sehemu kubwa katika ikulu yangu. Akawaambia leo msiponiambia Soma.
mnakufa. Ya kusema hivi na maneno maovu.
Soma.
Mbele yangu.
Twende.
Hata zamani
zile
zitakapobadilika.
Soma.
Basi niambieni ile ndoto.
Mfalme akakuwa mkali, akawaambia niambieni hiyo ndoto, nyinyi waganga wenye hekima na wachawi, niambieni. Soma.
Nami nitajua kuwa, mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
nami nitaamini ya kuwa Basi nitajua nyinyi ni waganga, mnaweza kunionyesha tafsiri Hakuna mtu duniani, awe profesa, awe mganga, awe mchawi, anajua anafikiria nini.
yake.
Hakuna. Wala hakuna mganga anayejua uliota nini jana. Wewe enda kwa mganga wako umwambie mganga, umjaribu tu. Umwambie kuku ndio hii, niambie niliota nini jana mganga, uone kama atakwambia. Hawezi.
Hawezi.
Lakini anagojeanga umdanganye, anagojeanga umwambie unaumia wapi, nini imekuleta shida gani, kisha baadaye anakudanganya.
Anakudanganya.
Anakuambia jirani yako amekuroga. Anakuambia jirani yako ndiye amekusababishia hii. Wewe unatoka huko na chuki, unakuja unachukia jirani
yako.
Maana mganga hajui kile unachofikiria na kile ambacho Wao Wakashindwa, si ndio?
umeota. wakashindwa. Naam.
Soma.
Inaendelea kusema hivi. Wakainda wakajibu mbele ya mfalme.
Wakainama mbele ya mfalme.
Wakasema Hapana mtu duniani.
Wakasema nini? Wakainua mikono wakasema hapana mtu duniani
awezaye kulionyesha neno hili ila mfalme.
Ila
kwa maana hapana mfalme, wala bwana, wala liwali,
hapana mfalme wala bwana, wala liwali aliyetaka neno kama hili,
neno kama hili kwa mganga, Wala kwa mchawi, wala kwa Mkaldayo, Kwa Mkaldayo.
si ndio? wala kwa mchawi, wala kwa Mkaldayo. Sikiliza sasa, amri ikawa kubwa, ikatangazwa katika nchi ya Babeli, State House ya mfalme Nebukadneza. Amri ikatangazwa, waganga wameshindwa kumwambia mfalme aliota nini na tafsiri si ndio?
yake, Naam.
Amri ikaanza kutangazwa, kama ni KBC unaona unatangazwa, waganga wote wanahitajika State House, wenye hekima na wenye maarifa wanahitajika State House, wamalizwe. Maana amri ilikuwa ni wakikosa kutoa tafsiri
wachinjwe, Naam.
si ndio? Sasa walipokuwa wanakaribia kuchinjwa, na wenye wanachinjwa ni wachawi, wenye hekima na
waganga.
Na Danieli alikuwa kwenye hii ikulu, na Danieli alikuwa ni mwenye hekima, si ndio?
Naam.
Naye alikuwa anafahamu ndoto, kutafsiri ndoto, si ndio?
Naam, naam.
Sasa kama waganga watachinjwa, inamaanisha naye Danieli na Shadraka wangeua, Bas Danieli alipopata hiyo habari akaingia akasema, mbona amri ya mfalme ni kali?
wangeuawa.
Hebu soma hapo.
Mstari wa 13.
Soma.
Basi ile amri ikatangazwa.
Amri ile ikatangazwa.
Nao wenye hekima, walikuwa karibu na kuuawa.
nao wenye hekima Walikuwa karibu na kufanya nini?
Kuuawa.
Na Danieli alikuwa mwenye hekima katika nchi ya Babeli.
Naam.
Kwa hivyo naye angefanyaje?
Angeuawa.
Soma.
Watu wakamfuata Danieli.
Watu wakamfuata Danieli
na wenzake ili wauawe.
Pia nao Alafu
wauawe. ndipo Danieli kwa busara, na adhari akajibu Arioko, akinda wa walinzi wa mfalme.
ndipo Danieli kwa busara Danieli akaingia akasema, akaongea na mkuu wa wanajeshi Arioko, aliitwa Arioko, mkuu wa wanajeshi kipindi kile. Shadraka, Meshach na Danieli wakaingia wakamwambia, mbona amri ya mfalme ni kali kiasi hiki? Soma.
Alijibu
Arioko akajibu akasema,
Alijibu akamwambia Arioko, akinda wa walinzi wa mfalme, mbona amri mfalme ina ukali namna hii?
Twende.
Inaendelea kusema hivi, ndipo Arioko akamwarifu.
Arioko akamwarifu akamwambia nini?
Danieli Habari ile. Basi Danieli akaingia.
Danieli akaingia mbele ya mfalme Nebukadneza, akamwambia nini?
akamwambia mfalme, Hampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile.
nipatie muda, Akamwambia nipatie muda nami nitakuonyesha mfalme uliota nini na tafsiri Kwa hivyo Danieli akaokoa waganga na wachawi katika State House ya mfalme Nebukadneza.
yako. Si Naam.
walifaa wauawe hiyo siku? Lakini Nebukadneza akaomba mfalme ampatie Soma.
muda. Inaendelea kusema hivi, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake.
Danieli akaenda nyumbani kwake, akapasha habari kina Hanania kina Hanania na Mishaeli
akawapasha habari, kina Hanania, na Mishaeli, na Azaria.
Akawapasha kina
Hanania na Mishaeli na Azaria, wa imani, Naam.
na nani na nani akapasha ndugu zake si ndio? Akawaambia nini? Soma.
Inaendelea kusema hivi, ili waombe rehema kwa Mungu.
Ati waende kwa waganga,
waombe neema kwa Mungu, waombe neema kwa Mungu.
waende kwa wachawi, Walikuwa wanaomba neema kwa Mungu awajalie, awapatie hiyo ndoto ya mfalme, waende wamweleze.
Wamwelezee.
Kwa hivyo Danieli na Shadraka na Meshaki wanatufundisha jambo lolote ngumu machoni petu hatufai kukimbia kwa tunafaa tuende kwa nani?
waganga, Kwa Mungu.
Kwa nani?
Kwa Mungu.
Hao wakaenda kwa Soma.
Mungu. Ili kwamba Danieli na wenzake,
ili kwamba Danieli na wenzake
wasiangamizwe pamoja na wenye hekima Wa Babeli.
wa Babeli. Soma.
Ndipo Danieli alipofunuliwa,
walipoenda wakapiga magoti wakaomba. Danieli, Shadraka, Meshaki na wenzake walipoomba, Mungu alimpatia hiyo njozi, alimpatia hiyo ndoto ya mfalme
Nebukadneza.
Ndipo Mungu akamfunulia hiyo ndoto. Alafu
siri hiyo katika njozi ya usiku,
siri hiyo katika njozi ya usiku.
Basi Danieli akamuhimidi Mungu.
Danieli akamuhimidi Mungu akasema.
wa mbinguni, Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu.
Kwa hivyo baada ya Danieli kupewa hiyo ndoto, akalitukuza jina la nani?
La Mungu.
Akasema na ahimidiwe Mungu ajuaye asiri na yafunuaye, yeye ajuaye majira na pia anamilikisha wafalme kwa majira Baadaye akaingia ndani ya mfalme, ndani ya ikulu ya mfalme, akamwambia sasa nimekuja nikueleze habari, uliota nini?
yake.
Uliota nini? Enda kwenye point, nafikiri ni mstari wake ni wa 26.
24.
Sikiliza.
Inasema hivi,
Danieli akaingia akasema hivi, soma.
Inasema hivi,
hapo ndio tumeanza mada ya leo, kwa nini tuangalie ndoto ya mfalme Nebukadneza. Soma.
Inasema, basi Danieli akaenda kwa Arioko,
akaenda kwa Arioko
aliyowekwa na mfalme, kuangamiza wenye hekima wa Babeli.
akamwambia Akamwambia nini?
Alikwenda kumwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima,
usiwaangamize hao wachawi na wenye hekima wa Babeli, maana
wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme.
Danieli akasema niingize mimi mbele ya mfalme,
nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri,
nami nitamuonyesha mfalme tafsiri.
Tafsiri.
Kwa hivyo Danieli akaingia mbele ya Soma.
ikulu. Inaendelea kusema hivi, ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme, kwa haraka akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda.
alafu Kwa hivyo Danieli alipoingia na akamwambia mfalme Nebukadneza, wewe ndoto yenye ulikuwa unataka hakuna mtu duniani wala mbinguni anaweza akakujulisha, hakuna, isipokuwa Mungu peke yake ajuaye asiri ndiye amekujulisha wewe. Lakini ndoto hii ilikuwa inasimamia nini? Soma 28.
Inasema hivi, ndoto yako,
akamwambia sasa mfalme, ndoto yako
na njozi ya kichwa chako, ulizoziona kitandani pako
na njozi ya kichwa chako wakati umeota usiku, uliota ni hivi, Wewe mfalme, uli
ni hizi. he mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, kitandani pako, ya mambo yatakayokuwa halafu.
Halafu soma, Kumbe alikuwa anaota na ndoto yake inakusudia mambo yatakayokuja Ndio naona leo tunasoma hii ndoto maana ina uhusiano na kizazi Aliota ndoto ya mambo yatakayokuja.
future. yake, chetu. Kuja.
Soma.
Na yeye afunue siri amekujulisha Mambo yatakayokuwa.
nini? Mambo yatakayokuwa.
Yatakayokuwa.
Mungu amemjulisha ndoto, amempatia ndoto ya mambo yatakayokuwa.
Yatakayokuwa. Wewe mfalme,
Danieli akamwambia, wewe mfalme, katika ndoto yako uliona na tazama, Aliona sanamu, Aliona sanamu, Alafu
uliona na tazama, sanamu kubwa. sanamu kubwa sana. sanamu kubwa sana.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake
Alafu na ulikuwa na mwangaza mkubwa alafu ilisimama mbele yako katika ndoto yako,
mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha, Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu, dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, na miguu yake ni ya chuma,
lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake cha dhahabu, alafu kifua chake ni cha alafu tumbo lake alafu ni ya miguu ya chuma. Kwa hivyo Danieli akaingia kwenye State House akamwambia mfalme, uliota sanamu kubwa, na sanamu hii ilikuwa na different, yani ilikuwa na umbo tofauti tofauti. Kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, mikono ni ya silver, kiuno ni cha fedha, miguu ni ya chuma. Na ukumbuke ni ndoto inayohusiana na kipindi cha si ndio?
mwisho, Naam. Nyayo za miguu yake, nusu chuma, na nusu udongo, udongo, nusu udongo.
nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu nusu Basi Danieli akatoa siri, akafunua
siri.
Mfalme alifurahi baada ya Danieli kumwambia exactly ndoto yenye mfalme alikuwa Akamzawadi Danieli na akampenda Danieli katika ikulu Na Danieli akatangaza ujumbe wa kweli katika State House ya mfalme Nebukadneza.
ameota. yake.
Akamhubiria ukweli na akaondoa mawazo ya mfalme Nebukadneza kutegemea waganga, wakamtegemea Sasa Danieli akiwa katika State House hiyo hiyo aliweza kupata naye ndoto.
Mungu.
Sasa enda Danieli verse 7. Sikiliza. Daniel verse 7. Naye alipata ndoto. Aliota, alafu na nini ingine?
Hii inasema hivi. Hii katika mwaka wa kwanza wa Belshaza,
katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto, na maono ya kichwa chake, kitandani mwake.
na maono ya kichwa chake Alafu
basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Niwekee wanyama wanne. Danieli aliota ndoto, tuko Danieli 7. Akatoa habari ya jumla hayo. Alafu
inaendelea kusema hivi. Danieli akanena, akisema, Naliona katika maono yangu, wakati wa usiku, natazama, Hizo pepo nne za mbingu za mbinguni,
Danieli akanena akisema nini? naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama nini? Akaona pepo nne za mbinguni zikavuma kwa nguvu,
zilivuma kwa nguvu nyingi, kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Alafu
ndipo wanyama wakubwa wanne, wakubwa wanne, wakubwa wanne, wakubwa wanne.
akaona wanyama akaona wanyama akaona wanyama Weka breki hapo kwanza napotafuta wanyama. Ndoto ya pili ya Danieli. Mungu alisema hivi na aliapa katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wake ni wa 5. Sikiliza. Mungu alisema hivi. Hesabu 12 mstari wake ni wa 5, usome na wa 6. Na tumeona ndoto hiyo ilikuwa inahusiana na kipindi
cha mwisho.
Haya, soma hiyo Hesabu 12 mstari wake ni wa 5.
Hii inasema hivi. 12 mstari ni wa 5.
Sikiliza.
Inasema Bwana akashuka. Inasema hivi. Bwana akashuka akitazama.
Bwana akashuka katika wingu. Soma vizuri.
Inasema hivi. Bwana akashuka akatikiza nguzo za wingu
katika wingu, alafu
akasimama pale mlangoni
pahema,
akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
alafu Bwana
Kisha akawaambia Sikizeni, basi maneno yangu.
nini? sikilizeni
Hakiwapo nabii kati yenu.
Bwana akawaambia hakiwepo nabii kati yenu.
Mimi Bwana kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
nitajifunua na Kwa hivyo Mungu analeta ujumbe wake katika vision na katika dream.
Dream.
Katika vision na katika Nitajifunua kwake katika maono Na tunaona verse 7 sasa enda.
dreams. na ndoto.
Danieli alipata Soma sasa mahali ulikuwa.
ndoto.
Akaona wanyama wakubwa
wanne.
Wanyama wakubwa Aendelea na hiyo andiko mahali ulikuwa umeachia, Danieli 7 verse 2.
wanne.
Angalia.
Inaendelea kusema hivi. Mstari wa 4.
Soma.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Wa kwanza, Danieli katika ndoto yake aliona mnyama wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama, hata mabawa yake yakafutika manyoya.
nikatazama, Soma.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili, kama mwanadamu, akapewa moyo wa kibinadamu.
naye naye Alafu
natazama mnyama mwingine, wa pili, wa pili, wa pili, wa pili, wa pili, wa pili, wa pili.
natazama mnyama mwingine, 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 Wa kwanza alikuwa kama Mnyama wa kwanza alikuwa kama Haya, mnyama wa pili alikuwa kama nini?
wa simba. simba. Nikaona mnyama mwingine.
Ungerudi nyuma, ungerudi nyuma. Mnyama mwingine wa pili.
Natazama mnyama mwingine wa pili dubu, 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 dubu.
alikuwa kama alikuwa kama alikuwa kama alikuwa kama Naye
aliinuliwa upande mmoja, na
alafu mifupa mitatu katika kinywa chake Kwa hivyo akaona mnyama wa pili kama dubu, mnyama wa kwanza kama simba, mnyama wa pili kama dubu, alikuwa na mbavu tatu kwenye kinywa Enda direct kwa mnyama wa tatu.
ya mbavu. chake. Inasema hivi. Kisha nikatazama, kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
na kuna mnyama mwingine kama chui, na Alafu mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
akapewa mamlaka, Baadaye nikaona katika njozi ya usiku nitazama, mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye nguvu.
baadaye mnyama, mnyama wa nne mwenye Kwa hivyo Danieli aliona wanyama wangapi?
Wanne.
Wanyama wangapi?
Wanne.
Wanyama wangapi?
Wanne.
Na sanamu ilikuwa imegawanyika sehemu hii Kulikuwa na kichwa, kukakuwa na kifua na kiuno na miguu, si ndio?
nne. Naam.
Kwa hivyo hii ndoto ya Danieli na ndoto ya sanamu ya mfalme Nebukadneza inasimamia kitu Simba alisimamia ufalme wa Nebukadneza, si ndio?
moja. wa Nebukadneza, Naam.
Ufalme wa Nebukadneza aliyetawala mwaka wa 605, si ndio?
Nebukadneza na tano, Naam.
Alafu mnyama wa pili Medo-Persia ulisimamia ufalme wa kifua katika sanamu ya mfalme Nebukadneza, ya ufalme wa Wamedi na
Wamedi na Wajemi, Naam.
si ndio? Kwa hivyo Mungu alikuwa ametoa ndoto hii. Sasa lazima tujiulize, wanyama hawa wakubwa walio wanne ni nini, si ndio?
Naam.
Maana hakuna mnyama duniani mwenye mabawa mawili, simba mwenye mabawa mawili, wala chui mwenye mabawa manne, hakuna. Mungu alikuwa anajaribu kuleta ujumbe gani? Uko Hosea, ingekuwa umefika hapo. Angalia Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Ujumbe wa Mungu analeta kwa njia ya mifano. Kwa hivyo hii ni mifano anampatia mtumishi wake na iko na maana yake. Wewe usione ati ni simba. Hii iko na maana yake. Sikiliza. Sasa hii mifano maana yake nini? Danieli 7 mstari wake ni wa 20, wa 17. Makanisa mengi haiwezi kafundisha.
Kweli.
Sikiliza, soma.
Ni katika Danieli ngapi ama mwalimu?
Danieli 7 mstari wake nafikiri ni wa 17.
Danieli 7 mstari wake ni ule wa 17.
Tunaangalia maana ya hawa wanyama. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, mnyama wa pili dubu, mnyama wa tatu kama chui, na mnyama wa nne ni mnyama mwenye kutisha. Sasa ili tuendelee, lazima tuulize Mungu, ulimpea Danieli hii ndoto, maana ya wanyama ni nini? Soma.
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne.
hey, Mungu anamwambia tafsiri ya hao wanyama. Anamwambia wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni nini?
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni wafalme
wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo hawa si wanyama wa kawaida, bali wali represent four kingdoms ama wafalme wanne watakaotokea Kwa hivyo simba alisimamia mfalme Nebukadneza, Chui akasimamia ufalme uliofuata baadaye, ulikuwa ni ufalme wa Medo-Persia,
wa kawaida, duniani. Nebukadneza. Wamedi na Wajemi.
Wamedi na Wajemi Baada ya ufalme ulioingia ni ufalme wa Greek.
kabisa. Kweli.
Alexander the Great, iko katika historia ya shule Ufalme wa nne, hapa ndio sisi tuko.
kabisa. Kweli.
Maana tutawaliwi na huyu.
Hapana.
Huyu Nebukadneza alikufa Medo-Persia itawali.
kabisa. Kweli.
Huyu nani haitawali tena. Alexander the Great Kwa hivyo sisi tuko kwa mnyama mwenye Haya, wekelea mnyama mwenye kutisha sasa.
alikufa. kutisha.
Danieli 7:23 ndio tumeanza. Tulitoka hapa Alexander the Great Soma sasa Danieli 7 msomaji 23.
7:23.
Soma.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne mwenye kutisha
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
utakuwa ni ufalme wa nne juu ya juu ya Kwa hivyo Mungu alitabiri duniani inaongozwa na wafalme wangapi?
ya dunia, dunia. Wanne.
Wewe ngojea mwingine watano. Ni wafalme wanne peke si ndio?
yake, Kabisa.
Huyo mfalme wa nne atakuwa ni ufalme wa nne katika dunia, Soma.
katika dunia. Utakao kuwa mbali na falme zile zote,
na ufalme huu utakuwa mbali na falme zingine zote,
nao utakula dunia yote, na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande,
nao utakula dunia yote, na kuikanyaga na kuivunja vipande Kama kuna mtu mwenye ameharibu economy leo ni huyu mnyama wa Vile mnalia hapa tu uchumi imekuwa mbaya, ni huyu mnyama Maana maandiko yalisema atakanyaga dunia na kuikanyaga kwa vipande Kwa hivyo huyu ndiye anakanyaga Huyu ndiye aligawa dunia kwa vipande Zamani Afrika ilikuwa moja, huyu akakuja akaigawa, akasema Kenya inaanzia hapa inaishia hapa, Tanzania inaanzia hapa inaishia hapa.
vipande. nne. wa nne. vipande vipande. dunia. vipande vipande. Kweli.
Walikuwa wanafikiria historia ya shule ndiyo inajua tu mambo ya scramble and petition.
Hapana.
Hata ndani ya Biblia Mungu alikuwa ametabiri na akasema ni mfalme wa nne atakayefanya hiyo kazi.
Kweli.
Wakagawa dunia into maps. Divide and rule. Kazi ya huyo mfalme mnyama wa nne, mfalme wa nne ni kugawa dunia ili aweze
kuiongoza, Kweli.
si ndio? Mnyama wa nne, mfalme wa nne, hapo ndio tuko. Katika huyo mfalme wa nne ni ufalme wa Kiroma ulioanza kutawala mwaka wa 476 AD, Roman Empire. Roman Empire. Angalia, katika utawala huu ndio naongoza mataifa yote na wafalme wote wanainamia huu utawala. Kama atatokea mfalme ambaye hatatii ajenda kutoka kwa huu ufalme, hawezi akaonekana tena duniani.
Haiwezekani kabisa.
Kwani Gaddafi yako wapi? Gaddafi yako wapi?
Kauawa.
Alimalizwa na hii system. Magufuli yako wapi?
Kaburini.
Maana huyu ndio alileta corona
duniani.
Huyu mnyama wa nne, maana kuna kitu anataka afanye huko mbele Kwa hivyo lazima afanye dunia kuwe
kabisa. masikini.
Akaleta corona igonganishe biashara ya dunia.
Ya dunia.
Ndio naona tangu corona ingie ulimwenguni, biashara haijawahi rudi mahali yake.
Kweli kabisa.
Na haitawahi rudi.
Haiwezekani.
Mambo itaharibika. Wewe unafikiria mtanunua unga kama wakati wa Moi siku zijazo? Hakuna. Tangu corona ingie ilifungua mlango wa taabu duniani. Ndio naona mpaka leo watu wanaandamana. Maisha imekuwa
ngumu.
2020 ilikuwa ni mwaka wa kufungua ajenda za huyu mnyama. Maana anataka watu wamuinamie huko mbele na tutaona. Angalia. Kwa hivyo utawala huu wa Kiroma ndio sisi tuko na Yesu pia alizaliwa chini ya utawala huu. Ushahidi Yohana Injili 11 mstari wake ni wa 47. Yesu alipozaliwa chini ya utawala huu, sensa ilifanyika unaposoma Matthew 2.
Kabisa.
Sensa ikafanyika, si ndio?
Kweli.
Chini ya utawala huu sensa ikafanyika, watu wakahesabiwa hata kabla corona ingia. Si sensa ilifanyika?
Kabisa.
Watu wakahesabiwa, Hawakukumbuka.
hawakukumbuka.
Sensa ilifanyika. Unaulizwa shamba yako ni ngapi? Kwenu mko wangapi? Uko na nini? Maana huyu ndiye anatawala huyu. Huyu akitaka kupitisha ajenda yake lazima ajue kiasi ya mali ambayo watu wako nayo ulimwenguni. Lazima ajue watu ni wangapi ulimwenguni. Maana kuna mahali anawaelekeza. Na wafalme wote wa dunia lazima wamtii huyu. Ukikosa kumtii huyu, shauri yako, utaondolewa. Gaddafi alikuwa ni rais mzuri sana. Miaka zake akiwa kiongozi, mafuta mlikuwa mnanunua 40 bob. Kumbuka miaka ya 204 kurudi nyuma. Maana nchi yake ilikuwa ni nchi ya utajiri, dhahabu ni kama takataka. Kwa hiyo akawa anasaidia nchi jirani za Afrika, na akawa na mpango wa kutengeleza Afrika ikuwe moja, Union of Africa. Lakini mfalme huyu akaona ajenda zake zitaharibiwa, Akajua huyu jamaa kuna hii mpango, na huyu akiamua ameamua. Akaanza kumsingizia, oh, Gaddafi sijui amekona nini, sijui amefanya nini, na akakufa mpaka wa leo dunia haijui alikuwa anaulizwa na nini. Huyu mnyama ako na kijana wake wa mkono ambaye ni United States of America. Huyu
Kweli.
Huyu ndiye amefanya United States of America kuwa superpower.
Kabisa.
Anamtumia, anamwambia America, wewe kuna jamaa analeta kinyoriro hapa, enda piga piga yeye, maliza, ondoa. Akaleta corona. Magufuli akaanza kupima maembe, akapima mbuzi, akasema hakuna
Hakuna corona.
Na ni kweli hakukuwa hakuna corona, hakuna. Lakini mfalme huyu akamsihi Uhuru, ndiye alikuwa rais hiyo wakati hiyo, akaambia Uhuru, enda ongea na ndugu yako Tanzania, mwambie akubali corona iko kwenye nchi yake na watu wavae maski. Magufuli kwa sababu alikuwa anatetea haki akasema hakuna kuvaa maski kwa nchi yangu, na ukipatikana unavaa maski unafungwa, na kwa nchi yangu hakuna corona. Kwani alimaliza miezi 2?
Hapana.
Maana alikuwa anapingana na huyu Huyu mnyama wa Huyu tuko hapa, alianza kutawala mwaka wa 477, Roman Empire.
Kweli. Wa nne.
Soma hiyo andiko ambayo nimekupatia.
Ni katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 47.
Soma.
Inasema hivi: Basi wakuu wa makuhani.
Twende. Sasa sikiliza, wakati Yesu amezaliwa kulikuwa na wakuu wa
Wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, Tutafanya nini?
na Mafarisayo wakakusanyika baraza, wakasema nini? Wakasema tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana Yesu anafanya ishara Kwani kulikuwa na makosa Yesu akifanya ishara?
nyingi. Amna.
Soma.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini.
tukiachilia Yesu hivi, Kulikuwa na shida watu wote wakimwamini Yesu?
Hapana.
Lakini wakuu wa makohani na Mafarisayo wako na ajenda, wamekusanyika, wanasema tutafanyaje huyu Yesu? Maana watu wote watamwamini.
Watamwamini.
Maana hao wakuu wa makohani na wakuu wa makohani walifanya kazi wapi? Si ni si ni kwa hekalu?
Makanisani, kwa madhehebu. Naam.
Kwa hekalu.
Kabisa.
Mafarisayo walikuwa ni wazee wa madhehebu kipindi kile.
Kweli.
Lakini walikuwa na ajenda za huyu utawala huyu, na wakaona ajenda hizo Yesu anaingilia. Kwa hivyo wakaona, huyu Yesu akiendelea kufunua siri na kuhatarisha watu wengi waepukane na hii system, basi nini itafanyika? Soma, angalia nini itafanyika baadaye. Wakuu wa makohani na Mafarisayo wakakusanyika wakasema nini? Endelea.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja.
wakasema tukimwachilia Yesu watu wote watamwamini, Ati nani?
Warumi watakuja.
Roman Empire. Roman Na Warumi Najua kuna mtu anashangaa hiyo ni Biblia ilikuwa imesema hivyo.
Empire. watakuja.
Ni Biblia. Biblia ikatoa utabiri na ikasema tayari wakuu wa makohani na Mafarisayo waliogopa taifa la Kirumi, wakasema Warumi watakuja.
Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
nao Kwa hivyo hili wasiondolewe mahali pao na taifa lao, wanafaa watii ajenda za huyu
mnyama.
Lakini wakimwachilia Yesu ataharibu ajenda za huyu
huyo mnyama.
Kwa hivyo ilibidi wamwangamize Yesu. Wazee wa makanisa na wakuu wa hekalu. Unafikiria ni wezi walimuua Yesu?
Hapana.
Sio wezi walimuua Yesu. Ni wazee wa kijiji na wa kanisa walikaa wakasema huyu hatumtaki, anaharibu ajenda
zetu.
Hiyo ndio ilikuwa sababu moja ya Yesu kwenda
msalabani wa Kirumi.
chini ya utawala Yesu akamaliza mwendo akakufa msalabani chini ya hii utawala.
Kweli.
Utawala huu kaendelea kuongoza Herode akiwa na anaitwa nani? Pilato alikuwa ni governor chini ya utawala wa
Kirumi.
Baadaye mitume wakabakishwa duniani wakiwa wanahubiri ukweli. Gavana mmoja chini ya utawala wa Kirumi aliyeitwa Nero naye akaweza kumkata Paulo Maana utawala huu Haupendi kweli ya Mungu, unapingana na kweli ya Mungu.
kichwa. Ya Mungu.
Danieli 7 mstari wake ni wa 25. Alafu tumalizie hapo, kesho tutaweza kuendelea nikufunulie siri za ajabu. Siri ambazo wachungaji wa leo hawawezi wakakufundisha vitu kama hizi. Manabii wa leo hawawezi wakakufundisha vitu kama hizi. Na ziko kwa Biblia. Angalia historia ya dunia iko kwa maandiko. Mungu ameweka siri zake katika maandiko. Ni sisi kusoma na kusikiliza, tujue tumefikia wapi katika historia ya dunia. Unajua kuna mtu anatembea tu anasema, najua mambo itakuwa sawa, hii maandamano itaisha, Yesu anakuja hivi karibuni, tutanunua unga bei rahisi. Kama tungeweka baba mambo ingekuwa sawa. Si kuna wenye wako na hiyo mawazo Hakuna.
kabisa. Tukichagua Gachagua nchi itakuwa nzuri.
Wembe ni ule ule, maana wako katika system ya mtawala wa nne. Sikiliza, soma andiko.
Inasema hivi katika 7:25 kitabu cha Danieli, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Soma. Naye, kwa hivyo huyu mnyama hatanena kinyume chake aliye Kwa hivyo utawala wa nne, utawala wa Kirumi haupendi neno la nani?
juu. La Mungu.
Ananena kinyume chake aliye Yani Mungu akisema twende right, yeye anasema twende left.
juu. Kabisa.
Ndio kunena kinyume chake aliye Soma.
juu. Naye ataazimu kubadili majira, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Jambo la kwanza ya system hii inadhoofisha watakatifu wake Maana watakatifu wanafunua ajenda
aliye juu. zake.
Ndio naona Yesu akauawa, mitume wakauawa. Hakuna mtume aliyekufa malaria na ukimwi kama vile Wakristo wa leo wanakufa. Hakuna. Wote walikufa chini ya utawala huu wa Kiroma kwa sababu ya kutetea Waebrania 11 mstari wake wa 36.
imani.
Sikiliza. Hakuna mmoja wanafunzi wa Yesu aliyekufa malaria kama Wakristo wa leo. Hakuna. Walikufa kwa sababu ya imani. Na sistimu hii iliwaua maana haikupenda kazi yao. Maana kazi yao ilikuwa inafunua ajenda za huyu. Inarudisha watu katika misingi ya kweli. Soma andiko.
Ni katika kitabu cha Ibrania 11:36. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo.
Wengine walijaribiwa kwa madhihaka na mapigo.
Naam.
Naam.
Kwa mafungo.
Wakafungwa.
Na kwa mapigo.
Na kwa mapigo.
Kwa kutiwa gerezani.
Wanafunzi wengine wakatiwa gerezani.
Walipigwa kwa mawe.
Wengine walipigwa kwa mawe.
Walikatwa kwa misumeno.
Wengine walikatwa kwa misumeno.
Walijaribiwa.
Walijaribiwa.
Waliuawa kwa upanga.
Waliuawa kwa upanga.
Walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo.
Walizunguka zunguka wakivaa nini?
Ngozi ya kondoo.
Kwani hawakuwa na kazi ya kufanya ili wanunue nguo? Si walinyang'anywa kazi zao?
Kabisa.
Walinyang'anywa mali ya Si ndio?
kweli. Kabisa.
Wakawa wanazunguka zunguka. Teremka.
Na ngozi za mbuzi.
Wakavaa mangozi ya kondoo na ya mbuzi.
Walikuwa wahitaji.
Walikuwa wahitaji.
Wakiteswa.
Walikuwa wakiteswa.
Wakitendwa mabaya.
Wakitendewa mabaya.
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
alafu Ati ulimwengu iliwapenda?
Hapana.
Lakini manabii wa leo ulimwengu inawapenda?
Inawapenda sana.
Si unaona mpaka wako State House?
Kabisa.
Si kuna mwingine alionekana akitoka na kibunde? Si ndio?
Kabisa.
Lakini wanafunzi wa kweli ulimwengu haikufanya nini?
Haikuwapenda.
Kwa nini haikuwapenda? Hebu nipatie ni Mathayo ngapi? Yohana alikemea makosa yake. Ni Mathayo 10 na ngapi? 15, 18. Yohana alikemea makosa ya Herode. Kwa hivyo wanafunzi wa kweli wa Kristo walichukiwa kwa sababu ya ukweli waliokuwa na ubiri. Wakauawa kwa upanga, wengine kwa mafungo. Paulo akaitwa na mfalme Nero chini ya utawala wa Kirumi. Akamwambia, ni mara ngapi nimekuambia usihubiri habari ya Yesu? Ni mara ngapi? Paulo akasema siwezi kosa kuhubiri habari ya Yesu. Lakini mfalme akamwambia, sasa mambo ni mawili, ukane imani ama kichwa kiende. Paulo alipojua hivyo akaandikia Timotheo barua, anasema hivi katika Timotheo wa pili nafikiri, msomaji.
Hata nimepata.
Tunakuja hapo kwanza. Twende sasa, weka kamba hapo.
Kabisa.
Timotheo wa pili nafikiri ni 6 mstari wake ni wa 4.
Alipojua yake imeisha. Wewe unajua Paulo alipigwa sana.
Sana.
Wakati mmoja ameenda kwa soko kama hapa, akihubiri habari njema. Watu wakamzunguka wakampiga mawe kwa sababu ya kweli aliyokuwa anahubiri. Baadhi ya wanafunzi wakakuja wakamwombea. Paulo akaamka akasema ni wapi hakujahubiriwa, tuendelee na kazi. Amefungwa gerezani wakiwa na Paulo na Sila, amefungwa gerezani. Kwani alikuwa ameiba mali ya mtu ndio akafungwa gerezani?
Hapana.
Si mnasemanga Paulo na Sila waliomba milango na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka.
Paulo
Na ni Wakristo wanaimba hiyo wimbo, si ndio?
Kabisa.
Lakini hawajiulizi nini iliwapeleka gerezani. Ni ukweli iliwapeleka
gerezani.
Kwa hivyo wote ambao wanasimama kwenye misingi ya ukweli, nyumba zao ni wapi?
Ni Gereza.
gereza. Alifungwa si mara moja. Wewe sasa, mara ya mwisho alipoambiwa mambo ni mawili, akajua sasa hapa sitoboi. Akaandika barua akasema hivi, akaandikia Timotheo. Soma hiyo andiko.
Timotheo wa pili 4:6.
Soma.
Inasema hivi, kwa maana mimi sasa namiminwa.
Kwa maana Na hii andiko watu wanasomewa kwa mazishi. Hata amepiga vita vizuri na alikuwa mwizi. Wanamsomea hiyo andiko kwa mazishi. Hatunajua amelinda hiyo. Paulo hakuandika hiyo nini kwa akiwa kwa wewe. Vita ambavyo Paulo anazungumzia ni vita vya
imani.
Soma, anasema nini?
Inasema hivi, 4:6 Timotheo wa pili.
Soma.
Kwa maana mimi sasa namiminwa.
Akasema this time sitoboi, mimi namiminwa.
Na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Nimepiga vita vilivyo vyema.
Anasema nimepiga vita vilivyo Vita vilivyo Kwa hivyo hiyo andiko inafaa lisomewe watu waliolinda Si walevi kwa walevi wamekufa.
vizuri. vizuri. imani. Hapana.
Najua wachungaji wa leo ni wa kushangaza.
Kweli.
Mtu anajua kabisa ameuawa kwa wizi na unaona wanamsomea hiyo andiko. Alafu kuongeza uongo wanasema may his soul rest in Apumzike kwa amani na alikuwa mwizi.
peace.
Paulo anaandika hiyo habari akiwa ako kwa mashtaka ya either akane imani ama kichwa
kiende.
Akaandika. Endelea na hiyo andiko, malizia.
Inasema hivi.
Soma.
Na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Akasema wakati wa kufariki kwangu umefika.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Nimepiga vita vilivyo vizuri.
Mwendo nimeumaliza.
Mwendo nimeumaliza.
Na imani nimeilinda.
Na imani nimefanya nini?
Nimeilinda.
Soma.
Na baada ya hayo, nimewekewa taji ya haki.
Na baada ya hayo Na hiyo ndio barua yenye Timotheo alipata ya mwisho ya Paulo.
Kweli.
Hakuonana na Paulo tena. Maana Paulo alipoandika hiyo barua aliamua kuwekelea kichwa kwa kisiki, akakatwa na shoka, kichwa kikaenda. Alipigania imani chini ya utawala wa Kiroma. Angalia, Yohana Mbatizaji naye alikata kichwa vile vile katika chini ya utawala wa Kiroma. Sikiliza, soma hiyo Mathayo mahali ulikuwa sasa.
Ni Mathayo 14 kuanzia mstari wake ni ule wa kwanza.
Sikiliza. Soma.
Katika Mathayo 14 mstari wake ni wa kwanza, Biblia inanakili hivi. Wakati ule Mfalme Herode alisikia habari za Yesu.
Wakati ule Mfalme Herode alisikia habari za Yesu.
Wakamwambia watumishi wake.
Wakamwambia nini?
Watumishi wake. Huyo ndiye Yohana Mbatizaji.
Akamwambia huyo ndio Yohana Mbatizaji.
Amefufuka katika wafu.
Akamfufuka katika wafu.
Kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Soma.
Maana Herode.
Sasa sikiliza. Kwa nini Herode alimuua Yohana Mbatizaji?
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana.
Maana Herode Alikuwa amemkamata Yohana Mbatizaji.
Akamfunga.
Akamfunga.
Akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia.
Nani?
Mke wa Filipo nduguye.
Maana Yohana Mbatizaji hakuwa na spare dhambi.
Kweli.
Hakukuwa anaogopa kutaja dhambi kwa jina.
Hapana.
Wacha vile leo mkitajiwa kanisa yenu ni ya uongo mnakasirika. Yohana hakuwa anaogopa.
Kweli.
Mfalme Herode alikuwa amechukua mke wa ndugu yake. Yohana akiwa anabatiza, akiwa kwa pilika pilika zake huko, akasikia mfalme anapita. Alikimbia akamwambia mfalme, wewe wachana na dhambi.
Kenye umefanya si kizuri. So usome hapo.
Inasema hivi, mstari wake wa 4.
Sikiliza. Soma.
Kwa sababu Yohana alimwambia,
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode,
si halali kwako kuwa naye.
Si halali wewe kuwa na mke wa ndugu yako.
Mstari wa 10.
Soma.
Akatuma mtu,
Akatuma moto,
akakata kichwa cha Yohana mle gerezani.
Wewe. Alikatwa kichwa kwa sababu ya wizi?
Hapana.
Kwa sababu ya neno la nani?
La Mungu.
Si ndio?
Kabisa.
Alimshika Yohana akamweka ndani.
Kweli.
Na kwa sababu Yohana alikuwa ni nabii, hakumuua wakati huo haraka, akamweka ndani. Sasa ilipofika siku ya birthday party, birthday ya mfalme nani? Herode. So some hapo kwanza, somea watu waelewe.
Aya, nitasoma.
Wasiseme tunasema vitu zetu.
Inasema hivi mstari wa 6.
Sikiliza.
Ama nianzie mstari wa 4 tu. Kwa sababu Yohana mstari wa 6.
Soma wa sita. Soma.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode.
Ilipofika siku ya kuzaliwa kwake nani?
Herode.
Birthday ya Herode. Alafu
binti Herodia alicheza mbele ya watu.
Binti Herodia akacheza yori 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 yori, birthday, si ndio?
Kweli.
Naimba nyimbo mzuri, si ndio?
Kweli.
Alafu
akapendeza Herode,
akampendeza baba yake Herode.
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba
Baba yake akaahidi kwa kiapo ya kwamba
atampa lolote atakaloliomba.
Akamwambia, wewe binti yangu, niombe chochote, najua mimi ni mfalme, nitakupatia chochote ambacho nataka mtoto wangu. Alafu
naye huku akichochewa na mamaye,
lakini msichana kwa sababu ni msichana ambaye anapenda mama yake, alikimbia kwa mama yake akamwambia, unajua baba ameniahidi kuninunulia, kunifanyia ABCD, unaona niambie baba anipe nini, anifanyie nini, aninunulie gari ama anifanyie nini? Akaanza mamaye akamchochea akamwambia nini?
Akasema, nipe hapa katika kombe Kichwa cha Yohana Mbatizaji.
nini? Lakini mamaye akamwambia msichana wake, enda ambie baba yako tunataka kichwa cha Yohana Maana huyu mwanamke alikuwa na chuki na Yohana Mbatizaji, maana Yohana Mbatizaji alikemea mzee si ndio?
Mbatizaji. wake, Kweli.
Akamwambia huyu jamaa ameaibisha mzee wangu, kwa hivyo tunataka kichwa Alafu
chake. naye mfalme akasikitika.
Mfalme akasikitika.
Lakini kwa ajili ya viapo vyake, na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe.
lakini kwa ajili ya viapo vyake, Akaamuru afanye nini?
Apewe.
Sasa hiyo kichwa unaoshangaa, huyu mwanamke aliitisha, kwani ndiye alikuwa anataka apike supu?
Hapana.
Shida ilikuwa nini?
Alichukia ukweli.
Lakini mtumishi wa Mungu akakata kichwa kwa sababu ya ukweli aliyokuwa
anahubiri, Kweli.
si ndio? Chini ya utawala wa Kirumi. Kama wewe unaenda kanisani na uhubiriwe habari ya kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo, uko mahali pabaya
kabisa.
Angalia, Mungu ametangaza kuanzia mwanzo mpaka Amefunua siri za ulimwengu huu.
mwisho.
Usifikirie kuna kitu kinaendelea duniani ambacho Mungu hajui. Kwa mfano, Siwasomee Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza, nikuonyeshe.
Hakuna, hamna.
Nikuonyeshe. Ona, fikiria kuna ati maandamano ni jambo mpya. Hakuna. Mungu alijua. Na hizo ni dalili za siku za mwisho. Watu wajipange. Wajipange waanze kuishi kwa imani.
Kweli.
Sikiliza. Tunaishi kizazi ambacho Mungu anawaita walio wake. Alichoka na hii dunia kitambo. Sikiliza Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza.
Zaburi 2 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
Hata Kenya jana mlikuwa na ghasia.
Kweli.
Mbona mataifa
wanafanya ghasia?
Sio ni Biblia?
Kweli.
Mbona mataifa
wanafanya ghasia makabila wanatafakari ubatili?
na Watu wanatafakari kuiba, na tafakari ubatili, kuua.
ubatili,
Leo kizazi cha leo kimejawa na wauaji, wanafanya ghasia. Alafu
na kutafakari ubatili. Wafalme wa dunia wanajipanga.
Na wafalme nao wanafanya nini?
Wanajipanga.
Si hata Ruto alikuwa ng'ambo, ni juzi ama lini?
Juzi juzi tu.
Wanajipanga, wanakaa vikao. COP 27. Sijui kwa saa hii imefika COP. Saa hii imefika COP 29 ama ni COP 28. Wanakaa vikao. Wanajaribu kuangalia hii dunia inaelekea wapi, mambo vipi, tulete solution kivipi katika dunia. Wanasema dunia imechafuka, wanajaribu kuleta angalau pikipiki za stima, wajaribu kulinda mazingira.
Wanajaribu kuleta magari za stima. Angalia. Lakini hata wakifanya hivyo, hii dunia mahali imefikia haiwezi karudi mahali yake. Isaya 4, Isaya 24 mstari wa kwanza.
Isaya 24.
Wewe usikose hapa. Nitakufundisha Biblia, nitakufunulia mambo yenye Mungu ameandika kwa Biblia. Na tutasoma hapa Biblia, baadhi ya maandiko utashangaa, ala, hii ni Biblia. Ndio. Ni wakati wa kutafuta mahali ulikuwa umeweka Biblia yako uanze kuisoma. Ni wakati wa kutafuta ukweli. Maana wakati wafalme wa dunia wanajipanga, lazima nao watu wa Mungu wajipange kuingia katika ukweli. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Ni katika kitabu cha Isaya 24 mstari wake ni wa kwanza.
Si tunaona wafalme wa dunia wanajipanga.
Kweli.
Wanajaribu kuleta suluhisho ya dunia.
Kweli.
Lakini tuone kama wataweza. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Soma.
Tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu.
Daniel, Isaya 24 mstari wa 4 nafikiri. Soma hiyo.
Inasema hivi. Dunia inaomboleza.
Ati
dunia inaomboleza.
Ati nini?
Dunia inaomboleza.
Na tumejenga juzi SGR.
Kabisa, dunia inaomboleza.
Na barabara ya lami imewekwa juzi.
Dunia inaomboleza.
Mungu anasema nini?
Dunia inaomboleza.
Kama uamini dunia haiombolezi, wewe enda upande mahindi leo bila fertilizer. Dunia inaomboleza.
Kweli.
Lazima uibembeleze na fertilizer ndio upate Inaombole?
chakula. Inaomboleza.
Soma.
Inazimia.
Ati Kumbe haitainuka.
inazimia.
Inafanya nini?
Inazimia.
Inaelekea kufanya nini?
Kuzimia.
Soma.
Ulimwengu unadhoofika.
Ulimwengu unaendelea kudhoofika.
Unazimia.
Unazimia.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Hata majemedari wafalme wa dunia wanashangaa ni nini kinaendelea dunia.
Kweli.
Wanadhoofika nao.
Tena dunia imetiwa unajisi.
Lakini kenye kimesababisha dunia dhoofike, dunia uomboleze, ni kwa sababu ya unajisi, imetiwa unajisi
kwa watu wanaoikaa.
Kumbe ni sisi ndio tumefanya dunia ifanye nini?
Itiwe unajisi.
Wameitia unajisi kwa watu wanaoikaa. Soma.
Kwa maana wameziasi sheria.
Wameasi ya Mungu.
sheria Kweli.
Alafu
wamebadili amri.
Wamebadilisha nini?
Amri.
Na nitakuonyesha amri ambayo wamebadilisha, na hiyo weke kwa mawazo tunapoendelea na hii mkutano mpaka day last, siku ya mwisho.
Kweli.
Simesema wamebadilisha sheria.
Naam.
Nitakuonyesha hiyo sheria yenye walibadilisha hapa. Na ni wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa walibadilisha, walikaipika teke wakaachana nayo.
Kweli.
Nitakuonyesha hapa. Kwa hivyo dunia hii haiwezi kaokoka tena. Haiwezi karudia hali kama vile leo watu wengine wako na matumaini. Tunajua tunaweza tukanunua. Unajua wakati wa Moi mlikuwa mnanunua mkate shilingi 2, si ndio? Ulikunywa maziwa ya Moi? Ama wewe ni wajuzi? Watu walikuwa wananunua maziwa 25. Hata ilikuwa ni shilingi. Yaani ulikuwa unaenda na 10 bob na unarudi na Leo ukienda na dhao inaishia kwa duka.
change.
Yaani ni kama unaweka, hebu nitafutie hiyo andiko. Mifuko yao ni kama imetoboka. Ni Yoeli 1 mstari wa 17 ama ngapi? Angalia.
Ama Hagai, sijui.
Ama Hagai. Hebu angalia moja hapo. Leo ukipata pesa ni kama unaweka kwenye mfuko wenye imetoboka. Maana tunaishi katika kipindi cha lala salama. Na hayo yote yanafanyika hivyo kwa sababu watu wameacha sheria ya Mungu, wamebadilisha amri ya Mungu. Na nitakuonyesha hiyo amri. Angalia. Kwa hivyo ni wakati watu wasikilize Mungu anasema nini. Maana stage ambayo dunia imefikia ni stage ya lala salama. Mungu alikasirika na dunia, anataka kuiangamiza. Je, utakubali kuangamia na dunia ama utasikiliza ujumbe wako uokoe nafsi yako? Wale ambao watakaa kipindi cha mwisho wataishi kwa imani. Soma hiyo andiko.
Ni katika kitabu cha Hagai 1 mstari wake ni ule wa 5 na 6.
Soma.
5 inasema hivi. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi.
Sikiliza vile Mungu anasema wale wanaokaa kipindi cha mwisho, habari yenu ndio hiyo.
Zitafakarini njia zenu.
Watu waanze kutafakari njia zao.
Mmepanda mbegu nyingi.
Wamepanda mbegu Wamepanda mbegu lakini Sivyo ndio mambo yanaendelea leo Ati haya imenigonga hii mwaka, last year imenigonga.
nyingi. nyingi, mkavuna kidogo. kabisa.
Nilipanda nikainvest pesa zangu nikapata nini kidogo?
Kidogo.
Rudia hiyo andiko.
Inasema hivi, Mmepanda mbegu nyingi,
Soma. Tumeinvest sana kwa shamba, Wamevuna nini?
mkavuna kidogo. Kidogo.
Si ndio? Si andiko lilikuwa linaongea juu yenu?
Kabisa.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, Mnakula lakini hamshibi.
Twende. Si ndio? Wanakula wafanye nini?
Hawashibi.
Mpaka leo wakiwa kwa maandamano wanaingia supermarket, wanaiba. Wanaiba nini?
Vyakula.
Si ni chakula?
Kabisa.
Maana hawajashiba ya kwao.
Kweli.
Soma.
Mnakunywa lakini hamjajazwa na vinywaji.
Endelea.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye joto.
Hakuna mwenye anaona joto. Na tunaelekea hapo.
Naendelea kusema hivi, na yeye apataye mshahara,
na mwenye anapata mshahara hata ameandikwa kwa muhindi. Kumbe Biblia ilijua hata wafanyakazi.
Kabisa.
Ni ajabu sana.
Labda ni mwalimu.
Ama mwalimu.
Inasema hivi, apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
anapata mshahara, Yaani akiweka imepotea. Hakuna tena. Imeisha, mahitaji yote imechukua. Leo watu wanatembea wakiwa na madeni kwa akili, wakiwa na maloni. Tala branch, sijui gani ingine. Fuliza Okoa, maloni.
mingi tu.
Watu wanaishi kwa maloni leo. Sikiliza, Fuliza nini? Sijui Hustler Fund leo. Maana pesa zenyewe zao mshahara haitoshi
mahitaji.
Mahitaji. Dunia imefikia ukingoni. Sasa watu wanafaa waamke, waanze kujifundisha kweli za Mungu, waishi kwa imani. Watu wa Mungu kipindi cha mwisho wataishi kwa imani, kwa kuelewa kweli za Mungu na kushikilia sheria za Mungu.
Za Mungu.
Na mwenye amefikisha dunia hali hiyo ni mnyama wa nne, na kesho tutaweza kuendelea na ajenda zake ambazo anaendelea. Tutafunua moja baada ya nyingine. Na hii ni maonyo kwako, maonyo yenye huwezi pewa na mchungaji mkubwa mwenye umemtarajia kwa kanisa yako. Ama atinganga kona TV, si ndio?
Kweli.
Umesikia anafundisha vitu kama hizi?
Mimi sijasikia.
Maana ameshikwa na huyo mnyama.
Kweli.
Wanafunika ajenda za huyo mtawala wa nne. Na nitakuonyesha hapa. Wewe usikose hapa. Kuja na kalamu na kitabu na Biblia kama utaweza. Kila siku jioni kuja utulie. Ukiwa na swali unauliza tu pole pole. Kama kuna mahali hujaelewa unauliza pole pole. Kabla tumalize wiki hapa utakuwa umesikia maajabu. Na yule ambaye atakubali kufundishika na kufuatilia masomo haya, wiki kiisha utakuwa mtu wa pekee, utakuwa umejifundisha mambo ya ajabu. Hakuna mtu atakudanganya.
Kweli.
Hautadanganyika. Maana kinywa cha Bwana kimenena katika maandiko. Kwa hivyo tunaposoma maandiko tunasoma maonyo ya Mungu kwetu. Isaya 34 mstari wake ni wa 16. Sikiliza. Wote ambao watasikiliza Mungu kipindi cha mwisho watakuwa salama. Lakini wale watajifanya wajanja tutaona. Tutaona. Soma andiko.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Kipindi imefika watu watafute kitabu cha nani?
Cha Bwana wakasome.
Watu wakasome, maana hawaelewi dunia inaelekea wapi. Solution ni kurudi kwenye maandishi ya Mungu. Mungu amesema nini? Tuishije kwenye kipindi hiki cha mwisho? Tufanyeje? Tuendelee kukopa Hustler Fund? Maana Mungu hawezi achilia watu wake hivyo, lazima ametoa mashauri vile mtakavyoishi na kuepukana na mambo mabaya ya dunia.
Ya dunia.
Sikiliza, nitakutobolea siri hapa. Malizia hiyo andiko.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Watu watafute ndani ya kitabu cha Bwana wapate kukisoma.
wakasome, Hapana katika hao wote atakayekosa kuwako,
na hamtakosa jambo lolote ndani yake ambalo mnahitaji kujua.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Soma.
Kwa maana kinywa cha Bwana kimeamuru,
maana ni kinywa cha Bwana kiliamuru,
na roho yake imewakusanya.
Na roho ya Bwana imekusanya maneno yote ndani ya hichi Ni kitabu cha Kuanzia Genesis ni roho ya Bwana imekusanya mpaka Ufunuo.
kitabu. ajabu. Ufunuo.
Basi hiyo ndio ujumbe ambayo tutakuwa tunasoma hapa. Biblia peke yake.
Biblia peke yake.
Kama unachukia Biblia, hii mkutano sio yako. Ni heri uende kwa nyumba ukala. Lakini kama unapenda Biblia, jitayarishe kila siku jioni ukuje utulie na usikilize ukweli. Na kama upendi ukweli, hapo utaumia. Ni heri uende ukalale. Lakini kama unapenda ukweli, basi hii ni mkutano wako, usikilize na Mungu atakufundisha mengi. Kwa sababu ya muda na tunaenda mbali, Ningependa tukomee hapo. Kesho tutaweza kuendelea kwenye huo mnyama, mfalme wa nne, mnyama wa nne. Kuna mambo mengi ya kuzungumziwa pale. Huyu mnyama huyu alileta corona. Huyu ndio anafanya dunia inadhoofika. Huyu ndio anaweka wafalme wa leo. Siku hizi Mungu hachagui wafalme kama vile alikuwa ameapa katika maandiko. Aliachana nao. Huyu mnyama ndiye anaweka wafalme katika ulimwengu leo, wafalme watakaopitisha ajenda zake. Huyu mnyama wa nne. Tutaendelea na hizo series na kufunua siri zake siku ya kesho. Naomba tuweze kuamini, alafu tuweze kuondoka. Siku ya kesho tupatane kwa majaliwa ya Mungu.
Amina.
Usikubali kuenda pasipo kuomba, maana hii si mkutano wa siasa. Hii ni mkutano ya kujifundisha neno la Mungu. Kwa hivyo yale ambayo umesikia, tunaomba Mungu akuongoze, ukayatilie maanani, ukatafakari. Na pia Mungu akuongoze salama ili akurejeshe siku ya kesho tena tuweze kuendelea.
Amina.
Tuende tuamini na tuombe. Kama wewe ni mwanaume uko na kofia, toa kofia. Umheshimu Mungu. Mimi nitapiga magoti, lakini wewe utanyenyekea kwa jinsi ambavyo utakuwa una feel comfortable mahali ulipo. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa kutufundisha historia ya ulimwengu. Tunashukuru kwa maana umenena yote katika maandiko yako. Tunaomba utupe moyo wa kunyenyekea kweli zako, utupe nguvu ya kuweza kuikamata na kuishika na kutendea kazi. Tusamee, maana sisi ni wanadamu, tumekosa na tumetenda mambo yasiyokupendeza. Utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Wote waliosikiliza ujumbe huu, Mungu endelea kunena nao. Bariki kazi ya mikono yetu, tuonekanie katika mipango yetu mbalimbali. Wewe ndio Mungu wetu, endelea kutulinda, endelea kutuhifadhi, endelea kutuimarisha. Licha ya kuwa mataifa yamedhoofika, mataifa yanafanya ghasia, Mungu tuhifadhi. Tunapohubiri neno lako mahali hapa, tunaomba tupate kibali. Shetani hana nguvu wala hana uwezo, bali tunaomba malaika wako watamalaki, wakatulinde tunapoondoka kwenda manyumbani. Ili siku ya kesho, ikiwa ni mapenzi yako, utakapoamka turejee hapa na kuendelea na ujumbe wako. Kuwa nasi na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana na tupatane siku ya kesho, na muwe na usiku mwema.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.